Inaongezeka
So there's another level that is added
ukija kuhubiri Marekani.
when you come to preach in the United States.
Nyie wenyewe mmeona mkija kutusalimia Afrika,
You guys have seen it by yourself. When you come to greet us back in Africa,
mnavyokuja kama mmetoka mbinguni vile.
when you come, it's as if you came from heaven.
Wakati mwingine mnawauliza mpaka wadogo zako majina yao,
Sometimes you even start asking your younger sibling their names.
kwamba wewe nilikuacha unaitwa Franki.
That I left you, your name was Frank.
Unauliza mpaka miti iliyoko pale nyumbani
You start asking about the meeting that is happening at home.
kwamba huu mti tulikuwa tunakula ma avocado,
That this tree we used to eat avocado from.
yaani kama vile mmetoka mbinguni hivi.
It's as if you came from heaven.
Kumbe mmetoka Marekani, nchi ambayo hamna kulala,
But you just came from the United States. A nation where people don't sleep.
nchi ambayo ni ya kupambana.
A nation where people fight.
Kwa hiyo na mimi nikitoka huku na mimi naenda kujisikia.
So when I go back there, I'm also going to feel myself.
Kwa hiyo mikutano ya mwanzo ambayo tutahubiri Afrika, stori zote zitakuwa Marekani, Marekani.
So the first conference that I'll preach there in Africa, all the story will be about I came from the United States.
Naambia nilikuwa nahubiri St. Louis, watakuwa wanajiuliza St.
I'll tell them I was preaching in St. Louis.
Louis ndio kitu gani?
They'll start asking themselves, what is St. Louis?
Naambia kama hujui hiyo state unaweza kuangalia kwenye ramani.
I'll tell them, if you don't know that state, you can go check it online.
Kwa hiyo umefanya jambo kubwa kunialika,
So you did a great thing to invite me.
umeniongezea CV.
You have added another glory over me.
Mungu awabariki sana, na ninawaahidi, najua hii ilikuwa haraka,
May the Lord bless you abundantly. And I promise you guys, I know this was fast,
lakini naamini Mungu akitupa nafasi
but I believe that when God gives us a place, we'll come in a good time.
tutakuja wakati mzuri ambao tutakuwa tumejiandaa.
That we'll prepare ourselves.
Wakati pastor ananiambia kwamba sijui kama watu watakuja,
When Pastor told me that I don't know if people will come,
nikamwambia mimi sio mhubiri wa watu wengi.
I told him that I'm not a preacher of a lot of people.
Mimi hata kama tutakukuta watu wawili tu.
Even if I find just two people,
Kuna mikutano mimi naalikwaga ya mtu na familia yake
there's a conference that I get invited with a person with their family.
na ninamshushia nyundo zote,
And I take down the house.
kwa sababu ninajua mabadiliko hayaanzi na wengi.
Because I know that change doesn't start with a lot of people.
Mabadiliko siku zote yanaanza na mtu.
And change always starts with just one person.
Mtu mmoja akibadilika ana uwezo wa kubadilisha wengi.
One individual, if they change, they have the power to change a lot of people.
Kwa hiyo nyinyi mnajiona wachache, lakini mimi katika ulimwengu wa roho naliona kanisa kubwa, kanisa kubwa huko mbele.
So you guys may seem as if you're little, but I, in the spiritual relief, I see a great church, a big church there in front.
Kwa hiyo Mungu aendelee kuwapa neema, kwa sababu nyie ndio mtakuwa historia.
So may God continue to give you grace, because you guys will become the story.
Wenzetu wazungu wana akili kidogo,
Our Americans have a little sense.
wana appreciate watu walioanza.
They appreciate people who started.
Unaweza ukakuta wameandikwa na majina yao.
You might find out they even write down their name.
Mimi nafikiri pastor, ukifanya hivyo sio dhambi.
I know, Pastor, if you do that, that's not a sin.
Ukitengeneza ubao wenye kioo halafu majina ya watu hawa ikiwezekana na picha zao, kwamba hawa ndio tulianza nao wakati kanisa linaanza.
If you create a wall and the name of these people, if it's possible with their pictures, then these are the people that we started with when the church started.
Wajukuu wa hawa watakuja kugundua kwamba babu yangu na bibi yangu waliabudu hapa, ndio walioanzisha lile kanisa na ndio walifanya revival ya kwanza.
The grandkids of those people, they'll come to find out that my grandfather and my grandmother worshiped here. They're the one who started this church. And they're the one who made the first revival.
Unajua historia inatengenezwa namna hii tu.
You know, stories are created like that.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Wangapi wako tayari kuwepo kwenye ubao wa majina ya kumbukumbu?
How many people are ready to be on that board?
Ukae kwenye historia,
To be on the story?
Utaiona thamani yake huko mbele.
You will see its value there.
Unajua siku zote kwenye mazingira uliopo
You know, all the time on the area that you are in,
huwezi kuona umuhimu wa mazingira hayo
you will not see the importance of that area until you get old.
mpaka utakapozeeka, wakati unayatamani yale mazingira na muda wako umeenda.
When you desire that area and your time is over.
Niwaulize leo,
Let me ask you today,
wangapi wameandika vitabu vya historia
how many wrote this book of stories?
vya ukoo wao?
Or how many people wrote down their grandfather's history?
Au wewe unasoma vya Biblia tu
Or do you just read the biblical stories?
kwamba hapo mwanzo fulani alimzaa fulani, fulani alimzaa fulani?
That in the beginning, that person gave birth to that, that, and that person.
Umeandika kitabu cha historia ya ukoo wako?
Have you wrote down the history of your family?
Au nikuulize swali, unafahamu ndugu zako mpaka wapi?
Or let me ask you a different question. How long do you know your beloved?
Unamjua baba wa baba na aliyemzaa baba na aliyemzaa babu na aliyemzaa nyanya huko?
Do you know the father of your father? And the one who gave birth to them? And the one who gave birth to your grandfather? And the one who gave birth to your ancestors?
Umeishia wapi?
Where have you ended?
Kuna wengi umeishia kwa baba,
Most of you guys have stopped on the grand side.
lakini kuna watoto wako watatamani kukuuliza
But there's your children that will desire to ask you,
kwamba hivi baba, wewe ulikuwa mtoto wa nani?
the father, whose child were you?
Unamtaja.
And you announce.
Alafu anasema na huyu alikuwa mtoto wa nani?
And he said, then who is this child?
Unamtaja.
And you announce.
Na huyo mwingine alikuwa wa nani?
And the other kid, you say, I don't know them.
Unasema hao wengine sijui. Wanajiuliza huyu baba namna gani?
They ask, what's wrong with his father?
Kwa hiyo kama unapata muda, si vibaya kuandika ka historia kafupi, hasa sisi ambao wazazi wetu wako hai,
So if you find time, it is not bad to write a short story, especially us who our parents are still alive.
kwa sababu na sisi tuna uwezo wa kuwasumbua wao na wao wasumbue wengine.
Because we also have the power to bother them and them to bother others.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Nilikuwa naongea haya tukiwasubiri ambao, kwa sababu kuna watu wanakuja.
I was talking about this while we wait, because there are some people who are still coming.
Leo nataka nizungumze tena mambo yale yale ya falsafa na saikolojia.
Today, I want to speak about the same topic about psychological mindset.
Nataka nizungumze pole pole.
I want to speak slowly, slowly.
Unajua safari hii nimeamua
You know, this journey I've decided
nyie niwafundishe kichungaji zaidi.
to teach you guys about pastoral deeper.
Ndio maana toka tumeanza sijarusha mawe hata kidogo, sijapiga nyundo.
That's why since we started, I haven't thrown any stone. I haven't hit anything.
Nimewafundisha kwa upole, kwa sababu najua nitarudi tena.
I teach you guys in a quietness because I know that I will come back again.
Lakini tukirudi sasa ndio mtakuja yule mgogo wa Facebook, yule wa YouTube.
But when we come back again, that's when I'll come down, Gogo, that Pastor Mgogo that you know in Facebook and YouTube.
Saizi nimekuwa mpole, si ndio jamani?
Right now, I'm just quiet, right?
Toka nimeanza na watia moyo.
Since I started, I'm just encouraging you.
Angalau leo nitarusha machache ili tuagane vizuri.
Maybe today I will send a little so that we can go straight.
Lakini mniahidi kwamba hata nikirusha tumawe kidogo hamtaahirisha kunipa dola.
But promise me that even if I throw a little rock, you will not fail to give me money.
Maana wenzenu huko nilikotoka, nilivyorusha mawe walisema tulipanga kumbariki, lakini wakaahirisha.
Because some people where I came from, when I threw a rock, they said, we plan to bless him, but they failed to bless him.
Unajua mimi hata gari ya kwanza nililoendesha,
Even the first car that I drove, I testified after.
nashuhudia mara kwa mara, nilinunuliwa na Mkenya.
It was bought by a Kenyan person,
Na yule Mkenya nilikuwa sijawahi kuonana naye, lakini alinipigia simu.
and I never met them at all. But they called me.
Nilikuwa nahubiri vijijini.
I was preaching in the village.
Unajua ukihubiri vijijini unajiandaa, sio kwamba wao watakubariki, ila wewe ndio utawaachia vitu.
You know, when you're preaching in the village, you prepare yourself. It is not that they will bless you, but you're the one who will leave them with something.
Kuna wakati nikienda kijijini, narudi nyumbani, begi langu liko empty, nguo zote wamegawana.
There's some time when I go to the village, I come back home with an empty bag. All the clothes I divided.
Yaani wanasema hii inanitosha mimi.
They said, this is for me.
Mwingine anasema hiki kiatu saizi yangu.
And the other person, this shoes is my size.
Yaani wananyang'anya mpaka vitu vingine unawakatalia.
There's still even other things, and you tell them no.
Kwa sababu wengine wanataka kuchukua na miswaki.
Because some even want to take your toothbrush.
Unawaambia hapana, hii hatuwezi kushare.
You tell them no, this we cannot share.
Wanamwambia pastor, huku tunatumia miti.
They say, Pastor, over here we use our stick.
Kwa hii mimi nitaiosha itanifaa.
So I will wash this and then I'll start using it.
Kwa nilikuwa kijijini kabisa.
So I was really in a deep village.
Mtu akanipigia kutoka Kenya.
Somebody called me from Kenya.
Akaniuliza maswali kwamba Pastor Mgogo, hivi kwa mahubiri yako unayohubiri,
He asked me a question that Pastor Mgogo, so in the preachings that you preach about,
hivi kuna watu wanakutumiaga sadaka kweli?
are there people who sent you the offering?
Akasema mahubiri yako ni makali kiasi kwamba hata mtu akifikiria kukubariki, lakini hayo mahubiri yanawakatisha tamaa.
He said your preaching is hard. To a point where if a person wants to bless, but due to that preaching, it makes them give up.
Lakini nilikubaliana na yule Mkenya.
But I accept with that a Kenyan person.
Wangapi mnasikiliza mahubiri ya Pastor Mgogo
How many people listen to Pastor Mgogo's preaching?
kwenye simu?
In your phones?
Okay. Muulize huyo aliyepunga mkono.
Ask the one who raised their hand.
Mwambie umewahi kutuma?
Ask them, have you ever sent?
Au na wewe wanakugonga mpaka unaahirisha.
Or you too, it knocks you to a point where you give up.
Kwa hiyo yule bwana akasema, Pastor, kwa mahubiri yako usitegemee kwamba watu watakupa.
So that man said, Pastor, through your preaching, do not think that people will give you anything.
Akasema lakini Mungu ameniambia.
He said, but God told me that this is my servant.
Akasema huyu ni mtumishi wangu, atakufa bila kuendesha gari.
He will die without driving car.
Kwa sababu mahubiri yake sio ya kitapeli na kukusanya hela.
Because his preaching, it is not about prosperity or to gather money.
Kwa sababu hiyo atakufa bila kuendesha gari.
So for that reason, he will die without driving car.
Mungu akamwambia mnunulie gari wewe.
The Lord told him, buy him a car.
Anasema niteseka mwezi mzima
He said, he suffered for the whole month.
kwamba hivi hii sauti ya Mungu
That is this the voice of God or for me to buy him a car?
nimnunulie gari? Hivi unaelewa gari thamani yake?
Do you understand the value of a car?
Sauti kaendelea kusema mnunulie gari.
The voice continued to tell him, buy him a car.
Akilala usingizi mnunulie gari.
When he sleeps, buy him a car.
Akijaribu kukataa usingizi unapotea, mnunulie gari.
When he tried to refuse, the sleep will end, buy him a car.
Ndo mwisho akaamua kunipigia.
So at the end, he decided to call me.
Akasema Mungu ameniambia nikununulie gari.
He said, God told me to buy you a car.
Unajua kwangu ulikuwa msamiati mgumu.
You know, for me, it was something really hard.
Fikiria mtu hujawahi kupokea hata hela kubwa, alafu mtu anakuambia nakununulia gari.
Think about a person that you never receive the money, and then they tell you that I'm buying you a car.
Sikumuelewa.
I did not understand him.
Akasema nitumie namba za benki.
He said, send me your bank number.
Nikasema huyu sasa tapeli huyu.
And I said, this person is crazy.
Anataka kuniibia huyu.
They just want to steal from me.
Lakini nikaangalia kwenye akaunti hakuna hela.
But I look at my account, there's no any money.
Nikasema ataiba namba sasa.
I said he was still the number, I sent it to him.
Nikamtumia. Akasema nipe siku 4.
He said, give me 4 days.
Siku 4 zikapita.
And 4 days passed by.
Akasema network ilikuwa inasumbua.
He said, oh, the network was bothering.
Nilienda benki wakati wa kutransfer zikasumbua.
We went to the bank, the transferring failed.
Akasema subiria labda kesho.
He said, maybe wait until tomorrow.
Ilipofika kesho nikashangaa kweli ametuma hela inayotosha kununua gari.
When he arrived, yes, tomorrow, I saw truly he sent the money. That is enough to buy a car.
Nikatoa tu fungu la 10
I just took out 10%
alafu na shukrani, na mimi nikaanza kutangaza kutafuta gari.
and the offering, and I also started announcing to find the car.
Niliponunua ile gari, watu wakasema huyu atakuwa amejiunga Freemason.
When I bought that car, people said, this person has involved himself in Freemason.
Amepata wapi hela za kununua gari?
Where did he find the money to buy a car?
Lakini kumbe yuko mtu yuko Kenya ambaye alinunua hiyo gari.
But there's someone from Kenya that bought that car for me.
Alafu cha ajabu
Then in a miraculous way,
ni baada ya kuninunulia gari, unajua tuliwasiliana wiki 2-3.
after buying that car for me, you know, we talked for about 2 or 3 weeks.
Baada ya hapo akapotea.
After that, he got lost.
Akapotea kwenye mtandao.
He got lost in social media.
Namtafuta simuoni, kila nikimtext najaribu na kupiga hapatikani.
I searched for him and I couldn't find him. Every time when I text him, I even tried to call him, and he was unable to be found.
Mpaka leo sijawahi kuonana naye.
Until today, I've never seen him.
Najiuliza alikuwa malaika.
I asked myself, was he an angel?
Kwa hiyo hivi nikishuhudia, yaani namtafuta kama ananisikia, nikipost kwenye mitandao labda asikie ushuhuda huu aniambie niko hapa, niliyekununulia gari niko hapa.
So, as I'm testifying like this, I'm searching for him if he's able to listen to me. So when I post on the page, maybe he will hear that testimony and say that I'm here. I'm the one who bought you that car.
Lakini mpaka leo naendesha gari yake Yesu mfahamu.
But until today, I drive his car, I don't even know who he is.
Ndio mambo ya ajabu.
And that's the amazing thing.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa hiyo leo nikishusha kanyundo kidogo, sijui kama mtaahirisha
So, today, if I go slowly, I don't know if you guys will be enough with it.
au bado mtanibariki.
Or maybe you continue to bless me.
Wangapi wanasema hata
How many people say, even if you throw a rock, even if you throw a rock, we will bless you?
ukipiga nyundo tutakubariki tu. Umenyosha mkono na nimeuona.
You've raised your hand. And I saw it.
Usipokuja kwenye chombo na kufuata kwenye kiti.
If you don't come here, I'll follow you on your chair.
Fungua kitabu kile cha Yeremia.
Open the book of Jeremiah.
Nataka tuongee kidogo mambo ya falsafa na mambo ya saikolojia.
I want us to speak a little about psychological things.
Fungua kitabu kile cha Yeremia mlango wa kwanza.
Open the book of Jeremiah chapter 1.
Tusome mstari wa 4, labda tufike mpaka ule wa 10.
Let's read verse 4. Verse 4 to 10.
Mstari mingi kidogo.
It's a lot of verses.
Mimi nimezoea kuhubiri mstari mmoja.
I am used to just preaching on one verse.
Kuna mkutano mmoja nilihubiri mstari mmoja siku 8.
There's one conference where I preach only about one verse for 8 days.
Alafu siku hizo 8 hata hatukumaliza
And on those days, we did not even finish.
kwenye hizo siku 8.
On those 8 days.
Kwa hiyo leo nataka niseme mistari mingi kidogo.
So, today I want to read the long verses.
Mstari wa 4 anasema neno la Mungu, neno la Bwana lilimjia kusema,
On verse 4, it says, Now the word of the Lord came to me and saying,
kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua,
Before I formed you in the womb, I knew you.
na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa,
And before you were born, I consecrated you.
nimekuweka kuwa nabii wa mataifa.
I appointed you to be a prophet to the nation.
Anasema ndipo niliposema, Bwana Mungu,
Then I said, Ah, Lord God,
tazama siwezi kusema,
truly I do not know,
maana mimi ni Mtoto.
Because I'm a child.
Lakini Bwana akaniambia, usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nitakaye kutuma kwake,
But the Lord said to me, do not say that I'm only a boy, for you shall go to all to whom who I send you to, and you shall speak whatever word that I will command you.
nawe utasema kila neno nitakalokuamuru.
Do not be afraid because of them, for I am with you to deliver you, says the Lord.
Usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi nipo pamoja nawe nikuokoe, asema Bwana. Ndipo Bwana akanyosha mkono wake akanigusa kinywa changu.
Then the Lord put out his hand and touched my mouth.
Bwana akaniambia, tazama, nimeitia maneno yangu kinywani mwako.
And the Lord said, now I've put my words in your mouth.
Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya wafalme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kupanda na ili kujenga na kupanda.
See, today, I appoint you over nations and over kingdoms, to pluck and to pull down, to destroy and to overthrow, to build and to plant.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu, tunakushukuru kwa ajili ya jioni ya leo.
Jesus, we thank you for this evening.
Tunaamini una ujumbe kwa ajili yetu.
We believe that you have a message for us.
Tuko tayari kukusikiliza e Bwana.
We are ready to listen to you, O God.
Neema yako iwe juu yetu.
May your grace be upon us.
Ufunuo unaopaswa tunaomba kuusikia, maana tunajua unataka kuiponya mioyo yetu.
The revelation that is supposed to happen, we want to hear it because we know that you want to heal our heart.
Tunaomba tukiamini kupitia jina la Yesu, amen.
We ask and believe in Jesus' name, amen.
Hizi ni habari za Yeremia.
This is the news of Jeremiah.
Wale ambao wamesoma mambo ya theolojia
Those who have read theological things,
wameweka grupu ya manabii.
they placed the groups of prophets.
Kwa hiyo kina Yeremia na kina Isaya na wengine wanaitwa manabii wakuu ambao Mungu aliwatumia wakati ule
So Jeremiah, Isaiah, they are called major prophets that God used them that time to bring the message to his people.
kuleta ujumbe kwa watu wake. Sasa kabla sijaanza kusema maneno ya Yeremia,
Now, before I speak about the story of Jeremiah,
naomba uniruhusu niwe na kautangulizi kidogo.
I ask you to allow me to have a short introduction.
Unaniruhusu?
Have you allowed me?
Maana usije ukasema amesoma vitu vingine anaongea vitu vingine.
So you don't say that he read something and now he's talking about something else.
Kwa hiyo niwe na utangulizi kidogo.
Let me bring a short introduction.
Unajua, mwanadamu yeyote ukiwemo wewe
You know, any human, including you,
ni kiumbe ambacho wakati wote kinawaza mambo makubwa.
it is a creature that all the time thinks about great things.
Hakuna mwanadamu anawaza mambo madogo madogo.
There's not any human being that thinks about little things.
Kila mmoja anakuwa na ndoto kubwa.
Everyone have a great dreams.
Huyo jirani yako hapo,
That your neighbor that you're sitting by,
ukipasua kichwa chake halafu uwe na vipimo vya kupima kilichokuwemo kwenye kichwa,
if you break their head and you have a test to test about the things that are in his head,
utakuja kuyakuta magorofa marefu kwenye hicho kichwa.
you find a high house,
Utakuja kuona parking ya magari yasiyohesabika.
you find a parking of cars that cannot be calculated.
Utakuja amemiliki ndege ya kwake.
You find out that they're reigning over planes.
Utakuta kichwa chake kinamiliki kampuni kubwa,
You find their head overtaking a big company.
halafu yeye ni supplier wa vitu fulani.
But for them, they are supply of something.
Yaani kwenye hicho kichwa kimebeba vitu vikubwa vikubwa.
So in that head, he carries big things.
Amen.
Amen.
Muulize jirani yako, umebeba nini?
Ask your neighbor, what are you carrying in your head?
Umebeba nini kwenye hicho kichwa?
What are you carrying in your head?
Yaani kwenye hicho kichwa amebeba vitu vizito kabisa.
In their head, they're carrying a heavy thing. Truly.
Ndio maana wakati pastor anaanzisha kanisa
That's why when pastor started the church,
ya watu wa Afrika, community ya watu wa Afrika na mataifa mengine,
a community of African and different nations, because they're in front, do not think that you will only be African.
kwa sababu huko mbele msifikiri mtakuwa Waafrika peke yenu. Hili kanisa linakusanya na Wachina hapa, mtatafuta na wakalimani wa Hingo watakuwepo hapa.
This church will also gather Asians. You search for Hindus and everybody. They will be here.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa hiyo pastor wakati anawaza kuanzisha kanisa, kama ungepasua kichwa chake wakati ule ulione kanisa lilonalo.
So when pastor was thinking about how to start the church, if you could break his head that time to see the church that he had,
Alianza kuwa na kanisa kubwa kwenye akili yake.
he started to have a big church in his mindset.
Alianza kuwa na kanisa kubwa, ndilo lililomsukuma kulianzisha hili.
He started to have a big church. That is the cause that made him to start this.
Lakini kwenye mindset alikuwa na kanisa kubwa.
But in his mindset, he had
Hapa
So all this instrument that you see here, you just see that it's a starting point.
yeye anaona ni starting point, yaani ni mahali pa kuanzia.
It's just somewhere to start.
Kwenye kichwa chake kuna vinanda mikubwa, kwenye kichwa chake kuna masipika yananing'inia,
In his head, there's a great instrument. In his head, there's speakers on the wall.
kwenye kichwa chake kuna magitaa, yaani ana kwaya kubwa kwenye kichwa chake.
In his head, there's guitar. He has a big choir. In his head, that leader of praise is singing in front of millions.
Yule kiongozi wa sifa anaimbisha maelfu kwenye kichwa.
In his head.
Amen.
Amen.
Kwa sababu kila tunachokifanya
Because everything that we do,
kinaanza kwanza kwenye mindset.
it starts first in our mindset.
Amen.
Amen.
Chochote, hata wengine kuja hapa Marekani, ulianza kwanza kufika Marekani kwenye mindset.
Everything. Even those who are coming here in the United States, you started coming in the United States through your mindset.
Ulisema kwa mfano, nikifika Marekani kwa mfano, nitatumika, nitafanya kazi.
You said, for example, if I go to America, for example, I will work. I will do a lot of work.
Nasikia kule kazi ziko nyingi, naweza kufanya kazi mbili kwa siku mimi.
I heard that there's a lot of work over there. I can do 2 works in a day.
Alafu ukasema nikifika huko nitakuja kujenga ghorofa mbili huku kwetu, nitaanzisha miradi na miradi.
And then you said, when I arrive there, I'll build a big building. I will start different walls and different plans.
Yaani ulifika Marekani kabla ya kufika Marekani,
You came to the United States even before reaching here.
kwa sababu kila kitu kinaanzia kwenye mind.
Because everything starts in your mind.
Amen.
Amen.
Nikuchanganye kidogo.
Let me confuse you a little.
Hata wazazi wako,
Even your parents,
huyu Pastor Mtipe alikuwemo kwenye akili ya wazazi wake.
the pastor Mtipe, he was among his parents' mindset.
Yaani kwenye akili ya wazazi wa pastor walipooana, cha kwanza walichokuwa na waza ni watoto.
Meaning the pastor's parents, once they got married, the first thing that they were thinking about is children.
Na walianza kuishi na watoto kabla ya watoto.
And they started living with the children even before they came out.
Yaani kabla mama hata hajazaa watoto, tayari mama na baba kwenye akili walikuwa na watoto.
Meaning before the mother even gave birth, the father and the mother, in their mindset, they already had children.
Walikuwa na akili na watoto wanaenda shule, watoto wamesoma, watoto wanarudi nyumbani na mabegi mazito.
They had a mindset that their children are going to school, the children are educated. The children, when they come back home with heavy bags.
Wakati huo watoto hawajazaliwa,
At that time, there was not any children in the sight, but in their mindset only.
lakini kwenye akili kila mtu akioa anawaza kupata watoto, na hawazi kuzaa watoto wasio na akili.
Every person, when they get married, they start thinking about giving birth to children. And they will not give birth to children who are not smart.
Ndio maana kuta hata baba ambaye hajasoma shule anawaambia watoto wake someni, kwa sababu kwenye akili ana watoto wasomi, ana watoto wanafanya kazi kubwa.
That's why you find a father who hasn't even gone to school. He tells his children, go to school. Because in his mindset, he has educated children. He has children who are doing great works.
Amen.
Amen.
Umewahi kuwauliza wale ambao bado hawajapata watoto?
Have you asked those people who haven't given birth or what?
Anashangaa kuona tutoto twingine tuna maisha ya ajabu.
They get surprised to see that other kids have good life.
Anasema hao wazazi wamefeli.
They say, these parents have failed.
Maana watoto wake walio kichwani wako smart, hawasumbui.
Because their children that are in the mindset, they're smart. They don't bother.
Unakuja kuzaa watoto unakuta wako tofauti na wale waliokuwa kichwani.
You come and give birth to children, you find that they're different than those who are in your mindset.
Unakuta tumezaliwa tutoto tukorofi, tutoto tunaiba hela mfukoni, tutoto tuna kiburi.
You find that it's a crazy child. A child that steals money from a pocket. A child that is prideful.
Ndio mwisho unakuta wazazi wanatushika tutoto, anasema we mtoto ukoje?
And the end, the parents take the child. They say, you child, how are you?
Maana yako umetokea wapi ufanani na aliyekuwa kichwani?
Because where have you come from? You're not like the one that was in my mindset.
Muulize jirani yako, wewe ndiye wazazi walitarajia
Ask your neighbor. Are you the one that your parents were looking for?
au wewe ni kiumbe kingine kilizaliwa kwa ajali?
Or you're a different creature that was born in an accident?
Unajua kuna watoto ni kama ajali,
You know there's some children that are different.
yaani ni kama accident, yaani kuzaa mtoto ni kama accident,
It's like an accident when you give birth to them.
kwa sababu tabia alizonazo sio zile ulizozitarajia.
Because the character that they have, it is not the one that you are looking for.
Watu wazazi wote wanataka kuzaa watoto watulivu, ambao sio wezi wala sio wagomvi, yaani tutoto tupole.
All parents, they want to give birth to children that are calm, that do not steal, that do not fight. Just calm children.
Hey. Unakuja kushangaza hata tutoto tumezaliwa, unasema Mungu, hivi kama ulijua nazaa huyu, kwa nini usingeniambia nitumie family planning?
You come surprise the child when they give birth. You said, God, if you know that we give birth to this child, why didn't you tell me to do a family plan?
Yaani unasema kama ningejua nazaa kiumbe hiki,
You said, if I knew that I would give birth to this creature, Earth.
Unajua dunia tunabadilisha.
You know, on earth we change ourselves.
Wale wasio na watoto wanasema Mungu nipe mtoto, hata kama ni mkorofi anisumbue, lakini awepo.
Those who do not have children, they said, God, give me a child. Even if they're crazy, even if they bother me, but let them be.
Wale waliozaa watoto wanasema Mungu, hivi kweli kulikuwa na sababu ya kunipa utu tutoto tukorofi tafikiri Alshababu?
And those who give birth to children, they said, God, surely was there a reason to give me this crazy child? You feel like they're illiterate.
Hai. Hebu muulize jirani yako, hivi wewe ndiye yule wazazi walitarajia
Ask your neighbor, are you the one that your parents were longing for?
au wewe ni ajali?
Or you're an accident?
Maana wako watoto pamoja na kwamba naishi Marekani,
Because there's some children together that they're living in the United States, but back home they raised them.
lakini kule nyumbani wamemfuta kabisa. Watoto wazazi wanahesabu, anasema na watoto watatu,
Parents count. They said, I have 3 kids.
mmoja yuko nchi fulani,
One is over there.
alafu mke wake anamkumbusha, anasema usimsahau wa Marekani.
And then the wife reminded him, don't forget the one who's in the United States.
Anasema mimi yule nilifuta.
He said, I raised that child out.
Kwa sababu pamoja na kukaa Marekani, pamoja na kupata dola, wazazi wake hana shida nao kabisa.
Because together with them living in the United States, together with them getting a salary, their parents, they don't have no problem with it.
Niliwahi kuhubiri siku moja nikiwa Tanzania, kumbe kuna mtu yuko huku Marekani.
I preached one day while I was in Tanzania. There was someone who was here in the United States.
Yaani mahubiri utafikiri ni nyoka nayo.
The preaching, you think that it was for him.
Nikasema kuna watu Mungu amewabariki, wana kila kitu kwenye maisha yao, lakini wazazi wao wanaishi kwenye tunyumba.
I said, there's some people that God blessed. They have everything in their life. But their parents are living in a house.
Tule tunyumba tunawauliza, we baba, nikuue leo au nisubiri usherehekee Krismasi?
Those houses we ask, you father, should I kill you today? Or should I wait for you to celebrate Christmas?
Yaani kanyumba kamekaa mkao wa kuua mtu.
This is a house that is settled like it's about to kill someone.
Lakini mtoto wake anajenga majumba na ana rent ya huko.
But their child is building houses and is renting over here.
Sasa wakati unahubiri, yule binti na yeye alikuwa amejiunga live.
Now when I'm preaching, that female was also connected live.
Akasema huyu mchungaji atakuwa mchawi.
He said, this pastor is a witchcraft.
Amejuaje mimi wazazi wangu wanateseka?
How did he know that my parents are suffering?
Anasema amejuaje mimi wazazi wangu hawana nyumba?
He said, how does he know that my parents don't have house?
Anasema amejuaje wazazi wangu wanaishi maisha magumu na mimi niko huku Marekani?
How does he know that my parents are living a hard life? And I'm also here in the United States. He said, maybe it's God.
Akasema inawezekana ni Mungu. Ni Mungu amesema na mimi.
It's God who spoke to me.
Tulipomaliza ibada, anasema kesho yake, maana ilikuwa Jumapili,
When we finished the service, he said tomorrow, because it was on Sunday, he went.
alienda akawatafuta watu.
He seek for people.
Akasema naomba mnipelekee hii simu kwa baba.
He said, I'm asking you to send me this phone to my dad.
Yaani fikiria yuko Marekani, wazazi wake wanatumia tule tusimu twa tochi.
He thought that he was in the United States. And his parents are using those torch phone.
Yaani wazazi wake hawana hata smartphone.
They don't have even smartphone.
Wangapi ambao wazazi wao wako hai?
How many people, their parents are still alive?
Hata kama mmoja au mmoja alitangulia.
Even if it's just one, or
Wanatumia simu gani?
what type of phone are they using?
Vile vile vya tochi au smartphone. Ukiwa humu utasema smartphone, lakini kule wazazi wako wanasema ushindwe na ulegee.
If you're here, you say, smartphone, but there your parents are saying, we rebuke in the name of Jesus.
Kwa hiyo akawapelekea, akaongea nao, akasema nitafutieni fundi anayejua kujenga, alafu anitafutie matofali na mabati na mbao, nataka nyumba iishe ndani ya miezi miwili.
So he sent it to them. He spoke to them. He said, search for me and a mechanic that knows how to build. And then he will search for bricks and roof and everything. I want this house to end in just 2 months.
Akasema yuko mchungaji mmoja yuko huko Tanzania, mnamuita Daniel Mgogo, mumwambie apunguze ukali wa maneno,
He said, there's one pastor. He's there in Tanzania. You call him Pastor Daniel Mgogo. Tell him to stop being harsh.
amenifanya mimi sijalala usiku, basi nitawajengea wazazi wake.
He made me, I did not sleep last night. Then I built a house for my parents.
Alikuja kuwajengea nyumba nzuri sana.
He came and built a good house for his parents.
Baadaye nyumba ilipoisha, alipoenda nyumbani akanitafuta, akasema pastor, naomba tuonane.
Later on, when the house is done, when he went back home, he searched for me. He said, Pastor, I want to meet with you.
Ndio akanisimulia yote haya, akanipeleka site, akasema nyumba hii ni maombi yako, ni mahubiri yako.
Then he told me all the stories. He took me outside. He said, this house, it is your prayer. It is your preaching.
Baba, endelea kushusha nyundo, wenye vichwa vigumu viweze kulainika.
Father, continue to throw those who have hard head to become.
Kwa ndio maana wakati mwingine mnaniona nahubiri kama kichaa, kwa sababu haya mahubiri nimeona matokeo yake ambayo yakibadilisha maisha ya watu.
That's why sometimes I preach like I'm crazy. Because this preaching, I saw its outcome that changes the life of people.
Wakati najiandaa kuja Marekani,
When I prepared myself to come to the United States,
kutoka Mbeya kuja Dar es Salaam ni mbali kidogo.
coming from there to Dar es Salaam is a little far.
Kwa nikaenda kufanya service gari langu.
I want to do a little service.
Nikamkuta fundi wa magari, akasema, wewe si yule pastor mke wangu ananiforwardiaga clip zako?
I found a mechanic or a constructor of car. He said, oh, are you not Pastor, the one that my wife complains about?
Wale wakasema ni yeye.
Those people said it's him.
Akasema huyu pastor ndiye amenisaidia kuacha ulevi.
He said, this pastor, he's the one who helped me to stop drinking.
Kuna clip moja ilipita mtandaoni.
There's a clip that passed through social media.
Nilihubiri nikiwa Kongo Bukavu.
I preached while I was still in Congo, Bukavu.
Nikahubiri mateso wanayopata wanawake wanaoishi na walevi.
I preached about the suffering that women go through. Women who live with drunk husbands.
Nikasema hakuna kitu kinatesa kama kuishi na mwanaume mlevi.
I said, there's nothing that makes people suffer like living with a drunk husband.
Nikasema jamani, wale watu wananuka.
I said, beloved, those people know.
Mlevi akinuka, akilewa wananuka.
Those people stink. You know when a drunk person is drunk, they stink.
Lakini huna kwa kwenda.
But you don't have anywhere to go.
Kitanda kimoja, blanketi moja, unajaribu kuangalia juu.
Just one bed, your shirt, one blanket. You try to look up.
Hey, walevi wananuka jamani.
Oh, drunk people are stink. The smell.
Sasa wakati nahubiri hiyo clip, wakaikata hapo hapo, walevi wananuka,
Now when I was preaching on those clips, they cut it half, those drunk people smell.
ikasambaa mpaka walevi wakawa wananijadili kwenye baa.
It got viral. To a point where the drunkards start talking about me in the bar.
Wanasema kuna jamaa mmoja anatusema sana.
They said there's one man, he talks a lot about us.
Wanasema mbona sisi hatumsemi?
They said, how come us, we don't talk about him?
Ametusema sana huyo jamaa.
He bothered us a lot.
Kwa mke wake akamforwardia hiyo message.
So his wife forwarded him that message.
Akasikiliza.
He listened to it.
Akamuuliza mke wake,
He asked his wife, so am I also smelling?
kwa hiyo na mimi nanuka? Akasema sijui Mgogo amesema walevi wananuka.
He said, I don't know. Pastor Mgogo said that drunkards smell.
Kwa kama na wewe ni miongoni mwa walevi, basi ndio mnaonuka.
So if you're among drunkards, so then yes, you do smell.
Kwa akasema ina maana muda wote umevumilia na ulevi wangu.
He said, does that mean all this time you are patient with my drunkenness?
Akasema sasa nafanyaje?
He said, oh, what should I do?
Nimezaa watoto.
I gave birth to children.
Kila nikipanga kuondoka naangalia watoto, navumilia, lakini ukweli nateseka.
Every time I plant, I look at the children and I get patient. But truly I'm suffering.
Yule bwana akasema kwa mahubiri haya kuanzia leo mimi na pombe basi.
That man said, by this preaching, starting from today, I with alcohol, it is over.
Kwa wakati amekuja pale akasema, pastor, wewe ndio uliyenisaidia kuna hata hii gari yako mimi nafanya service free, hii ndio sadaka yangu.
Amen. So when he came there, he said, Pastor, you're the one who helped me. Even this your car. I'm going to do a free service for you. This is my offering.
Akasema unajua pombe zilikuwa zinanifilisi, nilishindwa hata kufanya vitu vya maana kwa sababu ya ulevi uliokuwa unanisumbua.
He said, alcohol was taking control of me. I failed to do important things because of the drunkenness that was bothering me.
Akasema tangu nilipoacha pesa yangu naiona, tumeanza kujenga nyumba, tumeanza kufanya maendeleo.
He said, since I left those things, my money I'm able to see. I started to build a house. I started to do different things.
Anasema mke wangu anasema siku akikuona sijui akupe zawadi gani.
He said, my wife said, that day that she sees you, I don't know what type of gift she will give you.
Ni kwa sababu ya matarajio makubwa.
It is because of the good, great preparation.
Mwanadamu na matarajio makubwa.
A human has a great preparation.
Wale ambao mumeoa na kuolewa, punga mkono.
Those who are married and those who got married, raise up your hand.
Kwa sababu kabla hujaoa
Because before you get married,
una matarajio.
you have a preparation.
Ukipasua kichwa cha pastor, sisemi lakini nakutolea tu mfano.
If you break the head of pastor, I'm just giving an example.
Tayari unakuwa na mke kabla ya kuoa.
Already, you have a wife before you even got married to her.
Kabla ya kuolewa una mume.
Before you get married, you have a husband.
Unakula matunda ya mume kabla ya kufika kwa mume.
You eat the fruit of a husband before even arriving to his house.
Yaani kama ni mwanamke unasema kwa mfano, nikiolewa mume wangu atakuwa ananipeleka shopping, atakuwa ananipeleka hivi, atakuwa na hivi.
Meaning if it's a woman, you say, for example, if I get married, my husband, he will take me to shop. He will take me there. He will do this.
Unakula matunda ya ndoa kabla ya ndoa.
You eat the fruit of a marriage before even getting married.
Unakuja kukutana na mwanaume hiyo halijui shopping, halijui outing, yupo tu hapo kama afande wa Kimarekani, yuko tu hapo hana habari.
Then you find that man, he doesn't know shit. He doesn't know about taking people out. He's just there like a flag of the United States. He's just there with no news.
Ukimwambia lini unanipeleka shopping, asema kwa pesa za nani?
If you tell him, when will you take me shopping? He said, with what money?
Hey.
Ah.
Hata akikupeleka shopping anakulimiti.
Even if he takes you shopping, he limits you.
Gauni ni moja.
Just one dress.
Hata kama utayakuta ni moja.
Even if you find a lot, just get one.
Kiatu ni kimoja.
Just get one shoes.
Yaani mpaka unajiuliza, Baba Mungu wa mbinguni, ulianzaje kunipeleka kwa mwanaume bahili namna hii ambaye hawezi kunijali?
There is a point where you ask yourself, ah, God in heaven, why did you start to take me with this man that is like this? That doesn't take care of me.
Kwa nini unateseka?
Why are you suffering?
Ulikuwa na mwanaume kwenye kichwa chako, ukaangukia mikononi mwa mwanaume ambaye sio wa ndoto yako, ukajikuta uko mikononi mwa mwanaume ambaye sio maombi yako.
You had a husband in your mindset, and you fell with a man that was not in your head. You find yourself, you're in the hand of a man that is not your prayer.
Wanawake, nikiuliza hili swali mnyamaze kabisa,
Woman, if I ask this question, stay silent.
msitikise kichwa wala kuonyesha dalili.
Do not shake your head or to show any sign.
Yaani jifanye kama swali halikuhusu,
Make yourself as if the question doesn't concern you.
kwa sababu wengine waume zenu wako hapa.
Because some of you, your husbands are here.
Je, huyo mume wako ndio yule wa ndoto yako?
Question. That husband, is he the one that was your dream?
Au nasema pastor, katika watu waliochemuka
Or you say, Pastor, among the people who are sharp,
ambao walikosea ni mimi.
that failed, it is I.
Hiki kiumbe
This creature, I
sijui Mungu alikiumba alikiumba saa ngapi?
don't know what time God created them.
Sijui alikiumba akiwa amechoka.
I don't know if God created them when he was tired.
Maana kuna fuse hakufiksi vizuri.
Because there's some stuff that he did not fix good.
Kausha tu hivyo hivyo.
Just stay quiet.
Jisemee tu moyoni kwamba pastor, hilo swali ni langu.
Just speak in your heart and say, Pastor, that question is mine.
Hiki kiumbe anakijua Mungu tu.
This creature, only God knows.
Amen.
Amen.
Kwa sababu hakuna kitu kinaumiza kuwa mikononi mwa mtu ambaye sio wa ndoto yako.
Because there's nothing that hurts to be on a hand of a person that was not in your dream.
Tabia alizonazo zinakuvunja moyo, lakini huna kwa kwenda.
The character that they have, it breaks your heart. But you have nowhere to go.
Hivi unajua kuna familia zimeshikiliwa na watoto,
You know, there's a family that is being held up by kids.
na siku zote wanaume wakorofi wanazalisha haraka haraka ili ukose kwa kwenda, kwa sababu akikuzalishia watoto watano sita,
And all their men are crazy. They just make the wife give birth faster, so they don't have anywhere to go. Because when you give birth to 6 children, mother, where are you going?
mama unaenda wapi? Ameshajiwekea bodyguard.
He already put a bodyguard over there.
Ukitaka kuondoka bodyguard zimekuzunguka.
If you want to leave, the bodyguards are surrounding you.
Kuna wamama ukipima mioyo yao inavuja damu, wana maumivu makubwa, lakini hawana kwa kwenda.
There's some mothers, if you test their heart, it is bleeding. They have a great pain, but they have nowhere to go.
Anateswa na mwanaume mpaka anasema hivi, Mungu uliwaza nini kusema atakachokiunganisha mpaka kifo?
They are being tortured by their husband. To a point where she said, God, what did you think about to say that until death do us apart?
Kwa nini Mungu singeweka rotation
God, why didn't you put another rotation?
kwamba tuwe tunahama kama wachezaji wa volleyball, kwamba unakaa na huyu mwezi, unakaa na huyu mwezi, unahama mwezi, yani unajua nateseka, lakini baada ya mwezi nitapata nafasi nikienda position ya nyuma.
That we should move like volleyball players. That you stay with this in 1 month, you stay with this in 1 month, and you move to the next one. You know that I'm suffering, but after a month, I find a place when I go on that position.
Yaani sasa bahati mbaya hakuna rotation.
But in their bad luck, there is no any rotation.
Ukiangukia mikononi mwake.
If you fell in their hands,
Ndio maana siku moja nilihubiri ujinga.
that's why one day, I preached about that thing.
Kiukweli ulikuwa ujinga na siwezi kuurudia, lakini nikushuhudie kidogo ujinga niliohubiri, na msimwambie mtu kwa sababu ni ujinga.
Surely it was naive. And I will not repeat it. But let me testify to you that the dumbness that I preached about. And do not tell anybody, because it's a dumb thing.
Si unajua kuna wakati unawaza ujinga
You know, there's time when you think about dumb stuff.
ila kwa sababu husemi kwa sauti, hakuna mtu anajua umewaza ujinga.
It's so that you don't want to say it in a loud voice. And nobody cares if you thought about dumb stuff.
Angalia kichwa cha jirani yako.
Look at the head of your neighbor.
Kuna wakati anawazaga ujinga, ni vile hasemi.
There's a time when you think about dumb stuff. It's just because they are not saying it.
Lakini kuna wakati anawaza ujinga, anasema watu wangenisikia wangenishangaa sana.
But there's a time when they think about dumb things. They say, if people could hear me, they could have been surprised.
Sasa mimi niliwaza ujinga kwa sauti.
Now I thought about dumbness in a loud voice.
Wangapi wamewahi kuwaza ujinga ila umeishia kwenye vichwa vyao?
How many people have thought about dumb things, but it's just in their head?
Hao wasionyosha ndio waliwaza ujinga.
Those who haven't raised their hand, they're the ones who thought about it.
Ujinga kabisa kabisa, mpaka wanashukuru Mungu hakuna aliyejua.
They think about dumb stuff to a point where they thank God that nobody knew.
Tena wengine sio kuwaza, ni kufanya ujinga.
And some people, it's not just thinking, but it's to do it.
Nikuulize swali Ufahamu.
Let me ask you a question.
Hivi kama itokee teknolojia
Example of technology.
ambayo
If your technology comes out that if we put on your heart
tukibandika kwenye moyo wako alafu tukaunganisha na screen, tunayaona maisha yako kutoka utoto mpaka hapo ulipofikia.
and we connect it to the screen, we see your life from childhood to where you are right now.
Vitu vyote ulivyovifanya tunaviangalia hapo.
All the things that you did, we see it there.
Wangapi wangemaliza hiyo movie?
How many people finish that movie?
Kwamba endeleeni tu, haina shida.
That just continue, there's no problem.
Kuna watu wangenyang'anya remote.
There's some people who take away the remote.
Kuna watu wangezima umeme. Kwamba kipengele kinachofuata
Then the next section,
wangesema bonyeza next, next.
they will say, go next.
Maana hiyo inayofuata sio sawa.
Press next, press next.
Next. Moyo wa mtu umebeba siri.
The heart of a human carries a secret.
Amen.
Amen.
Sasa mimi niliongea ujinga kwa sauti.
So for me, I spoke a damn thing in a loud voice.
Nikasema kama ingewezekana
And I said, if it was possible, let's accept this with pastors.
tukubaliane na wachungaji. Tuseme,
Should we say, Pastor,
pastor, tunaomba ndoa zifungwe mara mbili.
we ask marriage to be made twice.
Iwepo pre-marriage
Let there be pre-marriage.
ambayo iwe ndoa ya matazamiano,
That is a marriage to just look at, to test the head of your neighbor.
kupima kichwa cha mwenzako kama hiki naweza kukaa nacho
If I can live with this person,
au hiki kichwa fuse zimeungua.
or this head is burnt.
Angalau tuwape miaka miwili mitatu.
Maybe we should just give them 2 or 3 years.
Hiyo inaitwa pre-marriage.
That is called pre-marriage.
Na mkiweza tuwaite sasa kanisani.
And if you're able to call you guys again in the church,
Ndio wakati tunafunga hiyo ndoa,
that's the time where we make you guys get married.
ndio tuwaulize yale maswali.
So then we should ask you that question.
Utakuwa tayari katika shida na raha?
Will you be ready through problems and goodness?
Na una uwezo wa kujibu kwa sababu umekaa naye miaka angalau mitatu.
And you have the authority to answer because you've lived with them at least 3 years.
Lakini sasa tunakuuliza, hujawahi kuishi naye, ndio mmekutana hapa, alafu mchungaji anasema utakuwa tayari katika shida na raha, na wewe unasema yes I do.
But now, we ask you, you've never lived with them. You guys have just met here. And then the pastor said, will you be ready through trouble and goodness? And you said, yes, I do.
Umewahi kuishi naye, unayajua matatizo yake, hayo unayosema yes I do.
Have you lived with that person? You even know their problem. That you're saying, ndio nitafanya.
Unaenda naye, unaenda kukuta matatizo yake, unasema
You go with them. You find out their problems. You say,
haya ndio nilisema yes I do.
this is what I said, ndio nitafanya.
Lakini mchungaji alishaweka msumari,
But the pastor already placed that thing.
ameshapiga neno
They've already yarned
kwamba wewe huyu mpaka kifo.
that you, this person until death do you apart.
Mlio kwenye ndoa
Those who are in marriage, if we could ask you today,
tungewauliza leo, yani leo aje Mungu
meaning today, God, if he comes today, to say, I separate all marriages.
aseme nimeseparate marriage zote, mna uhuru wa kurudiana au kwenda kutafuta mwingine.
You have the freedom to go back or to go and find another person.
Wangapi wangerudiana leo?
How many people would go back to their marriage?
Katika 100% labda watarudiana 2% tu.
And a short person, those who will go back will just be 22%.
Na hao 2% ni wale waliofikisha miaka 60 na kuendelea.
And those 22% is those people who have passed beyond 60 years.
Lakini hao wa miaka 40, miaka 20 na kitu, miaka 30, huenda wengine wakasema Bwana Yesu, jina lako libarikiwe, umenitoa prison, nimeteswa na kiumbe hiki, ulikuwa wapi mpaka mimi nimeteseka miaka hii?
But those who are just in a marriage for 20 years, just 20 something, 30 years, many of them will say, Jesus, may your name be glorified. You removed me out of a prison. I've been tortured by this creature. Where were you? To the point where I thought I was suffered in this year.
Kuna watu wangekimbia wakasahau na nguo,
There's some people who could have run and forget their clothes.
wakasema naenda kuanza maisha mapya na nguo mpya.
They'll say, I'm going to start a new life with new clothes.
Unajua nikizungumza hivi wengine hamunielewi, lakini mimi tangu nimeanza kufundisha mambo ya familia,
You know, when I talk about this, some people, you don't understand me. But since I start preaching about family things,
watu wameniweka kama hakimu wa familia.
a lot of people have placed me as if the leader of the family.
Wananisimulia matatizo ya familia zao,
They talk to me about their family situations.
mpaka mwingine unamuuliza mna watoto wangapi?
To the point where you ask them, how many children do you have?
Anasema 10.
They said 10.
Umezaaje naye?
How did you give birth to?
Anasema ndio hivyo.
They said, that's how it is.
Kwenye Ya sayansi
In the science education,
kuna kipengele kinaitwa kupatwa kwa jua na kupatwa kwa mwezi.
there's a field where it's called the sun and the moon.
Mliosoma mambo ya jiografia na sayansi,
People who have read about geography and science, you know what I'm talking about.
ni mwezi wangapi kulikuwa na hiyo kupatwa kwa jua na kupatwa kwa mwezi?
How many times was the eclipse happening?
Mnakumbuka eh?
You remember, right?
Tena nyie wa Marekani ndio mliona.
And you guys in the United States saw the eclipse.
Sisi tukawa tunaangalia kwenye vyombo vyenu mnavyozumu mwezi na jua.
As we were just watching. The way that you zoom the sun and the moon when they come together.
Sasa kuna ndoa za watu hata watoto wanapatikana wakati wa kupatwa kwa mwezi.
Now there's a marriage of people that even the children, I just found out when the sun and the moon joined.
Yaani kuna kaamani kanatokea kidogo.
There's a peace that just comes a little.
Kakitokea kaamani ndio hapo hapo.
When the peace comes, that's where
Hapo hapo unakuta mama na kula malimau.
the mother is eating the stone.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo mategemeo makubwa
So the greatest dependence
kuangukia kwenye mtu ambaye sio wa ndoto yako ni maumivu yasiyokoma.
to fall on the hand of a person that is not your dream. It is a pain that is unending.
Kwa sababu mtu amekuwa na mategemeo.
Because someone has a desire.
Fikiria mama ulikuwa na mategemeo kupata mwanaume atakayekujali, kupata mwanaume atakayekuona wewe ni partner, kupata mwanaume ambaye atakuwa na anafeel pain kama unayofeel, atakuwa na kuonea huruma.
Think, mother, you had a desire to find a man that will take care of you. A man that will see you as if you're their partner. A man that will feel the pain that you are also feeling. He will see, he will have mercy on you or compassion.
Lakini unaangukia mikononi mwa mwanaume haja.
But you fall on the hand of a man who doesn't care at all.
Mwakuona mwanaume mama na mimba iko hivi,
You've seen a mother who's pregnant
alafu huyo ambaye mimba iko hivi
and the stomach is so long.
ndio anamsongea huyu mzima kabisa.
She's the one cooking the food for that man.
Huyu mzima mwenye mimba ndio anaamrishwa pika chai, pika.
And the person who's pregnant is the one who does say, cook tea.
Alafu huyu mwingine amekaa kwenye sofa kama pepo limetoroka kuzimu.
And the man is just sitting on a chair as if the demon came from.
Yaani hana hata huruma hata kidogo.
They have no compassion.
Utasikia sisi wanaume, sisi wanaume.
You heard us men. Us men.
Alafu nikifundisha hivi, wanaume wa Kiafrika wanasema hapana mchungaji, kuna culture, kuna desturi, kuna kazi za wanawake.
So when I teach this, men from Africa, they say, no, pastor. There is something. There is a culture or tradition. There's a work of women.
Lakini mwanaume huyo huyo akioa mzungu anapika, anaosha, anafanya kila kitu.
But that same exact man, when he get married to an American, he cooks, he washes the dishes, does everything.
Unamuuliza, hiyo mikono ya kupika umeitoa wapi?
You ask him, that hand to cook, where did you get it from?
Hiyo mikono ya kuosha umeitoa wapi?
That hand to wash dishes, where did you get it from?
Yaani kwa Mwafrika, akiwa Mwafrika mwenzake hana mikono ya kuoshea, hana mikono ya kufua, hana mikono ya kupika chai, hana mikono.
On African side, if you get married to an African, he doesn't have a hand to wash, he doesn't have a hand to clean, a hand to cook tea.
Akioa mzungu, mikono ipo ya kupika, mikono.
But when you get married to an American, there's a hand to cook.
Sasa kama mnawahurumia wazungu, kwa nini mwana roho ya kikatili kwa Waafrika wenzenu?
Now, if you have compassion on Americans, why do you guys have that hard heart on your Africans?
Kwa nini hawa mnafikiri wao hawezi kusaidiwa?
Why don't you think that they also need help?
Binadamu wote tuko sawa.
All humans, we are equal.
Hizi zingine ni rangi tu.
All just is just a color.
Ukisema kacha, mimi siku zote nawaambia kama Ukristo haujakusaidia kumuvu kwenda nje ya kacha,
If you say about culture, I all the time I always tell you, if Christianity it hasn't helped you to move out of culture, your salvation hasn't helped you.
wokovu wako haujakusaidia. Kwa sababu Yesu hakuja kutuokoa kwenye dhambi peke yake, lakini pia alikuja kutuongezea akili.
Because Jesus, He did not come to save us out of sin only, but He also came to add another mindset on us.
Alikuja kutuongezea na akili.
He came to add wisdom.
Sisi kule kwetu kuna kabila moja,
Us back home, there's the one culture.
usipopiga mke humpendi.
If you don't beat your wife, you don't love her.
Nyie mliotoka Tanzania
You people who came from Tanzania, raise up your hand.
mnalifahamu hilo kabila?
You guys understand that culture or tradition.
Eh? Mimi
I did not say anything.
sijasema Wakuria mimi.
I did not say anything.
Kiasi kwamba mwanamke ana uwezo wa kurusha jiwe juu, halafu analigonga ili aumie kidogo, awaambie wenzake kwamba amenipiga.
To a point where a woman, she has the thing to throw up the rock. Then she knocked it so that she can hurt a little. To tell her neighbors that he hits me.
Ujinga huu wa nini sasa?
That's a damn thing.
Kwa nini mtu usiwe na huruma tu ya ubinadamu?
Why can't you have a compassion of humility?
Kwa mfano hapa Marekani wote mnatumika, mama na shift, baba na shift, lakini unakuta Kuna mmoja amejisahau kama wote tunatumika.
Example here in the United States, all of you guys are working. The mother has a shift. The father has a shift. But then you find one of them have forgotten that we are both working.
Anaona yeye ndo anatumika zaidi.
You see that he's the one working more.
Hey. Hebu niangalizie mwanaume mmoja uliyekaa naye karibu.
Look at the man that is sitting close to you.
Anayasikiaje haya mahubiri?
How is he hearing this preaching?
Kuna dola nitapata hapo?
There's a dollar that I'll get here.
Au ndo nimeshajiharibia?
Or I have destroyed it for me.
Lakini point yangu ni nini?
What is my point?
Kila mmoja alikuwa na mategemeo makubwa.
Everyone had a great desire.
Nimeongea upande wa mama.
I spoke on the side of women.
Na wanaume nao walikuwa na mategemeo makubwa.
Men also wanted something else too.
Na wao wanaume walikuwa wanasema, kwa mfano, nikioa atafanya 1 2 3, nikioa.
Men, they were saying, for example, if I get married, if I marry,
Unajikuta mikononi mwa kamama
you find yourself on the hand of a man or a woman.
kakorofi, kana mdomo kama vuvuzela,
She's very crazy. She has a mouth that you cannot even explain.
kakianzisha mambo hakamalizi, kanaongea mpaka kanapanda juu ya sofa.
When she starts talking, she doesn't finish. She talks to a point where she goes on a chair.
Kuna tumama tunatakiwa uokoke.
There's some women that need to be saved.
Uokoke wokovu wa pili.
They need to be saved twice.
Wokovu wa kwanza kuacha dhambi, wokovu wa pili kuishi na kamama.
The first salvation to leave sin. The second salvation to live with that man.
Anakuepesha makusudi.
That woman, thank you.
Haleluya!
Amen.
Wanaume hao mlio nao, msitikise vichwa, mtaenda kulala njaa.
Man. Those that you're living with, do not shake your head. You will go sleep hungry today.
Mkaze tu kichwa chako.
Just stand firm.
Huyo mwanamke unayeishi naye ndio yule wa ndoto zako,
That woman that you're living with, is she the one that was in your dream?
au unatamani ukalale kwenye kona ya nyumba kuliko kulala na kama mwanaume kakorofi, kama mwanamke kakorofi?
Or you desire to sleep on the corner of the house instead of sleeping with a woman that's crazy? Question.
Maana kuna tumama tukorofi,
Because there's some mothers that are crazy.
ili uweze kusurvive
In order for you to survive, you just make yourself as if you're dumb.
wewe jifanye mjinga ili maisha yaendelee.
So life can just continue.
Kakisema unasema samahani, samahani, unakabariki na dola
If she say, you say, forgive me, forgive me. You bless her with the dollar and she goes. Do not come back again.
huku kanaweka vizuri dola.
There she's placing the money well.
Kuna tumama tukorofi.
There's some mothers that are crazy.
Kuna wanaume utasikia mchungaji, niombee,
There's some husband you hear, Pastor, pray for me.
niombee, huu ni mwezi wa 6, niombee.
Pray for me. This is the 6th month. Pray for me.
Yaani saizi miezi 6, uniombee.
Now it's been 6 months. Pray for me.
Naongea kwa herufi kubwa, uniombee, kwa sababu mpaka sasa hivi miezi 6,
I'm talking in a loud voice, pray for me. Because even now it's been 6 months.
miezi 6 mtu.
Just 6 months, Pastor.
Waliosoma Cuba wanaelewa miezi 6.
Just 6 months.
6.
Just 6 months.
Miezi 6.
Just 6 months.
Amen.
Amen.
Kama umekaa karibu na mtu mzima mwambie miezi 6.
If you're sitting with a mature person, tell them 6 months.
Wangapi wanaielewa miezi 6?
How many people understand 6 months?
Miezi 6.
Just 6 months.
Kwa sababu anaishi na kamama kakorofi.
Because I'm living with a woman that's crazy.
Akikakorofisha kidogo.
When she goes a little,
Miezi 6.
just 6 months.
Mwanaume anaimba tu wimbo.
The man is just singing a song.
Kale nilitembea nikilemewa.
When I walk and I'm loaded.
Haleluya.
Amen.
Miezi 6.
Just 6 months.
Siku moja nilisema kuna vitu vya kugoma, lakini kuna vitu ni ngumu kugoma.
One day I said, there's something to iron, but there's some stuff that is hard to iron.
Kwa sababu kigoma kupika chakula,
Because if you fail to cook a food,
McDonald's watamsaidia.
in McDonald's they will help you.
Ukigoma kusafisha nyumba, atawasha mashine ya kuclean nani hata nani.
If you fail to clean the house, he will turn on the vacuum and clean.
Sasa ukigoma
Now if you fail
miezi 6,
6 months,
ataenda wapi?
where would he go?
Wamama wenyewe ni migomo migomo.
Mothers who are harsh.
Kuna mama yani ukikosa ili aliyekwambia umeolewa na malaika asiyekosea ni nani?
There's some mothers. The one who told you that Got married to an angel, who's that?
Kwanza sio tu kusema malaika, kwa sababu hata malaika nao wanakosea.
Let's not just say angels. Because even angels make mistakes.
Wangapi wanaamini kwamba malaika wanakosea?
How many believe that angels make mistakes?
Watu wasema, hey, malaika.
People say, ah, angels.
Kwani shetani alikuwa ukoo wa nani?
So what was Satan?
Alitoka nchi gani shetani?
Where did Satan come from?
Alikuwa malaika mdogo.
Was he a small angel?
Lakini alifanyaje?
What did he do?
Alifanyaje?
What did he do?
Si alikosea?
He made a mistake.
Hawa mnawaita pepo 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 walikuwa waimbaji kwenye kanisa la askofu.
Those that you're calling demon, demon, demon. They used to be singers in the church of Bishop.
Shetani alikuwa kiongozi wa sifa kwenye kanisa la askofu.
The enemy, Satan was the praise team leader in the church of Apostle.
Bishop, yani Mungu ndio bishop mkuu.
God is the greatest bishop of them.
Alafu Yesu ndio pastor mkuu.
And Jesus is the greatest pastor.
Alafu Roho Mtakatifu ndio deacon mkuu.
The Holy Spirit is the greatest deacon.
Lakini yule jamaa alikosea.
But that person, he made mistake.
Sasa ukisema mimi sio malaika, na wao wanakosea.
Now if you say, I'm not an angel, they also make mistakes.
Sasa sembuse mume wako huyo anayekula mihogo
What's your husband who eats cassava,
ndio unategemea asikosee.
and you desire for him to not make mistake.
Wakati mwingine namwambia wamama, Mungu alituhurumia akasema hiki kiumbe
Sometimes I tell the mothers, God, He had mercy on us. He said, this creature,
si bora kiwe peke yake.
it's bad, it's not good for them to be alone.
Alituonea huruma.
He had mercy on us.
Nyie wamama mmepeleka wapi huruma?
Mother, where did you take away that compassion?
Vitu vingine ukiona mume wako anavuruga vuruga useme
Some things when you see your husband messing up, you say, hey, you're a creature.
wewe kiumbe, shukuru Mungu alikupa mimi.
Thank God that he gave me. He gave you me.
Ungeoa watu wengine
You could have got married to other people.
ungekufa kibudu.
You could have died easily.
Amen.
Amen.
Unanisikia?
Do you hear me?
Yale matarajio makubwa
That the greatest attention the people have,
ambayo watu wanakuwa nayo, alafu kiyakosa hayo matarajio, ni maumivu.
and if you miss the thing that you're intending for, it's a great pain.
Ni maumivu.
It's a great pain.
Unajua kinachokufanya kuteseke ni kwa sababu ulikuwa na watu kichwani, watu sahihi, watu ambao watafaa, alafu naangukia mikononi mwa watu ambao sio sahihi.
You know what makes you to be tortured? It's because you had people in your head, important people, perfect people, and then you fell on the hand of people who are unperfect.
Ukimuuliza pastor, kwenye kichwa chako kulikuwa na memba ambao watakupa ushirikiano,
If you ask pastor, in your head you had members that will give you unity.
lakini ulikuja kushangaa umepewa memba wengine.
Then you came and surprised. You find some members.
Hai, kuna lugha nilitaka kutumia
There's a language that I wanted to use, but it's not good.
lakini sio nzuri, wacha niache tu.
Let me just leave it.
Au eti mna hasira? Hamna hasira?
Are you guys angry or not?
Mnaweza kuzira au?
Will you guys despise it or not?
Lakini mimi ndio yule mhubiri aliye na leseni
But I'm that preacher that has a lesson of preaching harsh words.
ya kuhubiri maneno magumu. Ndio maana ukisema Mgogo ameniumiza, unasema huyo ni kama doctor, special doctor.
That's why if you say, pastor preached about this, he's like a special doctor.
Doctor anayepewa kibali cha kufanya operation,
A doctor that's given the ability to do surgery.
akikufanyia operation ukipona, jina la Bwana libarikiwe.
If he does a surgery and you get healed, the name of the Lord be glorified.
Ukienda mikononi mwa Ibrahim, kazi ya Mungu haina makosa.
If you go in the hand of Ibrahim, the work of God has no problem.
Huwezi kumpeleka kwa koti kwamba ulimfanyia mtu wetu nani.
You will not take him to court. That you did a person.
Ndio maana kabla ya operation anakuambia saini hapa, ndugu zako wa saini, wewe saini.
That's what before operation, you tell them, sign here. Let your beloved sign, and you also sign.
Kwa ukija kwenye semina za Mgogo, ndio maana tumeweka daftari pale,
So when you come to seminar of Pastor Mgogo, that's why we put an attendance sheet there.
umesaini jina lako, maana yake uko tayari kwa nyundo,
You sign your name, meaning you are ready to be thrown a stone at.
uko tayari kwa kunyoshwa.
You are ready to be smashed.
Sasa nilitaka kusema, nafikiri nisiseme, lakini niseme nilichotaka kusema, kwa sababu sitasema, ila kwa sababu unajiuliza maswali, alitaka kusema nini, ndio niseme kile ambacho sitasema.
Now I wanted to say, I believe, let me not say it, but let me say what I wanted to say. Because I will not say it, but because you're asking yourself a question, what do you want to say? Now, let me say what I will not say.
Amen.
Amen.
Kwa niseme kile ambacho sitasema.
So let me say what I will not say.
Nilitaka kusema ambayo sitasema kwamba kuna baadhi ya memba
I wanted to say something that I will not say, that there's some members,
mchungaji unawachunga, lakini unajiuliza hawa memba wako serious kweli?
pastor, you take care of them, but you ask yourself, these members, are they really serious? You know, there's some members
Unajua kuna memba wenye spirit
that has a
Homeless.
Of homeless.
Wangapi wanajua homeless?
How many people know homeless people?
Hivi homeless ananunua kitanda,
Does a homeless buy a bed?
ananunua godoro, ananunua ya kuchemshia maji, ananunua jiko,
Do they buy any mattress? Do they buy any stove? Do they buy any kitchen?
ananunua TV.
Do they buy any TV?
Kwa nini afanye vyote hivi?
Why don't they do all these things?
Homeless hana makao maalum.
They're homeless. They have nowhere to stay.
Nilienda kanisa moja hapo tulipoenda na pastor,
I went to one church when we went to pastor.
wamewawekea homeless ka box nje, wanaweka maji, mikate, nini.
They placed a box for the homeless people. They put water, bread, and everything.
Homeless wanakuja wanachukua, anachukua maji, ila wana nidhamu, wanajua tuko wengi, kwa hawachukui vyote.
The homeless people come and take. They take water. But they know that there's a lot of people. So they don't take everything.
Anachukua kamkate, anachukua maji, anachukua kajuisi, anaenda.
They take bread, they take water, they take juice and leave.
Na akiondoka hasemi asante.
And when he leaves, he doesn't say thank you.
Wala yule homeless hatoi sadaka pale, lakini anakula sadaka za watu.
All that homeless, they don't even offer an offering, but they eat the offering of other people.
Homeless hawezi kununua chochote.
Homeless. They will not buy anything.
Kwa hiyo nilitaka kusema yale ambayo sitasema.
So I wanted to say what I will not say.
Kuna Wakristo wenye spirit ya homeless,
There are some Christians that have a spirit of homelessness.
yaani kiroho ni homeless, hana kwake,
In spiritual relief, they are homeless. They don't have their own house.
hana.
They have none.
Anakuja kanisani, lakini ukimwangalia ni homeless wa kiroho, hakuna anachojishughulisha nacho.
They come in the church, but if you look at them, they're homeless in the spiritual relief. They have nothing that they're involved in.
Wenzi wananunua magitaa, wananunua spika, wananunua maiki, wanachangia vitu, wanafanya hiki.
Some people are buying guitar, some people are buying speaker, some are buying mic, some are contributing for things, they do this and that.
Yeye ni kusali, ni kuchukua vitu kwenye box.
But for them, they just fellowship, take something from the box and leave.
Hawa ni wasumbufu.
Those people are bothered.
Hata mkifanya ibada, atakunywa maji, analiacha kopo hapo hapo.
Even if you do a service, they will drink water, they leave the cup just right there.
Wakati anaona dasbini iko pale, anasema wataokota.
When she see that there's somebody there, they say, they'll pick it up for me.
Homeless.
Homeless.
Hata kama kuna shughuli pale kanisani, yeye hazimuhusu.
Even if there's something to do in the church, them, they don't care about it.
Mkisema mwenende kwa amani ya Bwana, anasema amesha.
If you say, go with the peace of God, they say amen and rush out.
Mkiweka hata chombo cha sadaka, hatoi, anaangalia tu wanaotoa.
If you place a basket of offering, they don't offer. They just look at the people who are offering.
Unafikiri alitoa mtandaoni?
You think that they got it from online.
Alafu hawa hata wakipata shida wanataka kanisa liwasaidie.
And those people, even if they come to a problem, they want the church to help them.
Hivi likusaidie kwa pesa za nani?
To help you with what money?
Wewe sadaka utoi, na wengine walivyo waongo.
You don't offer offering. And some people are liars.
Utasikia mimi na mchungaji wangu wa Afrika ndio natuma pesa zangu kule.
You hear, I have my pastor in Africa. That's where I spend all my money.
Sasa wewe ukipata matatizo hapa
Now you, when you encounter a problem here,
unatuambia sisi.
you tell us.
Yaani wewe mboga upeleke Afrika, ugali utuletee sisi tukupe mboga.
So you take that problem to Africa. Take the vegetables to Africa and bring back the food.
Kila mtu wale alikopeleka mboga.
Everyone to eat where they took that meat.
Kama hapa kanisani utoi, yaani sadaka utoi, alafu nataka ukifiwa tubebe msiba, ukioa tukusaidie, ukipata magonjwa tukusaidie.
Here in the church you don't offer. Meaning offering you don't offer. Then you expect that when you die for us to take care of the funeral. When you get married for us to help you. When you encounter sickness for us to help you.
Wewe kama sio homeless ni nani?
You, if you're not homeless, who are you?
Unataka kuchukua vitu kwenye kabox
You just want to take things out of the box and then you leave.
alafu uende. Sasa haya ndio ya kusema sasa.
Now is that what you say?
Ndio maana sitasema.
That's why I will not say. I will not say.
Sitasema. Pastor, kama ulifikiri nitasema, sisemi.
Pastor, if you thought that I would say, I will not say.
Sisemi kwa sababu naweza kukukimbizia Wakristo.
I will not say because I might chase out your Christian.
Nisije nikafanya Wakristo wakasira wakaenda kwingine.
I don't want to do anything to a point where they despise and go other places.
Maana homeless hawataki kuguswa.
Because homeless do not want to be touched.
Ukimgusa ndi anaenda kutafuta kivuli kingine.
If you touch them just a little, they go and find another area.
Maana homeless hana kwao.
Because homeless has no home.
Halo?
Hello?
Mwangalie jirani yako amechukia.
Look at your neighbor, do they hate it?
Mwambie hizi nyundo umezifuata mwenyewe.
Tell them, this thing you're the one who created for yourself.
Umesema, mwambie huyo kwamba Mgogo hakuandika barua aje hapa.
Tell them that Pastor Mgogo did not write a letter for him to come.
Mwambie tulimuomba wenyewe,
Tell him we invited him by himself, by ourselves.
tulizitaka wenyewe nyundo hizi.
We wanted this thing.
Hizo siku mbili nimewabembeleza kidogo.
These 2 days I took care of you all of them.
Leo tunamaliza, ni final.
But today we'll end up with final.
Lazima nikunyoshe unyosheke.
I must make you straight.
Ukisema Kesho sitakuja na mimi sitakuwepo.
Tomorrow I will not come. I will also not be here tomorrow.
Wangapi anataka Mgogo arudi tena?
How many people want Pastor Mgogo to come back?
Kuna watu wananyosha huku moyoni waseme shindwe kabisa.
There's some people raising their hand and they say in their heart, they say in the name of Jesus.
Anasema yaani hivyo vitu naongea, sijui mchungaji amemwambia kwamba mimi sishughuliki chochote hapa kanisani.
They say this thing that you're talking about, I don't know if Pastor told him that me, I'm not involved in anything here in the church.
Muulize jirani yako, kuna kakitu umechangia hapa kanisa?
Ask your neighbor. Is there something that you have contributed here in the church?
Umechangia hata kama hiki au kasipika au kanini?
Have you even contributed any mic or speaker?
Kuna chochote ulichochangia?
Is there anything that you contributed?
Mwambie sikwambii wewe ni homeless, ila tu nauliza tu kwamba kuna kakitu.
Tell them, I'm not telling you you're homeless, but I'm just asking, is there anything?
Kuna watu pesa wanazo,
There's some people who have money,
lakini hawezi kucontribute kitu chochote kwa Bwana.
but they cannot contribute anything unto the Lord.
Basi unafikiri mwenye kulibeba kanisa ni nani?
So you think who will carry the church?
Nani?
Who?
Ni wewe.
It is you.
Ukiwa Marekani, hii ndio kanisa yako.
If you're in the United States, this is your church.
Na wengine mko na makanisa yenu.
And some of you have your churches.
Ukiwa Marekani, lile kanisa lenu ndio kanisa lako ambalo lazima uonyeshe contribution kwenye hiyo kanisa.
When you're in the United States, that's your church wherever you go. That you must show your contribution in that church.
Unajua, siku moja nilikuwa nafundisha mambo ya wanandoa.
You know, one day I was teaching about marital things.
Nikasema utajueje huyu mke wako ni wakufa na kuzikana?
I said, how would you know if this is a woman that you live with death? Until death.
Ni pale unapoona uwekezaji wake humo ndani.
It is where you see her contribution within the household.
Ukiona mwanamke ananunua TV,
If you have a woman that buys you TV, when she does work, she brings money in.
akifanya fanya kazi analeta makochi sofa.
She brings sofa, thank you.
Ukiona ananunua vitu, huyo mke sio wa kuondoka.
If you see her buying things, that wife will not leave.
Hata mkikosana, fanya haraka kupatana naye, maana haendi kokote.
Even if you guys make a mistake, do whatever that you are so you guys can come together, because she will not go anywhere.
Anaondokaje anaacha TV yake?
How will she live and leave her TV?
Anaondokaje anaacha sofa zake?
How will she live and leave her sofas?
Hao wanawake ndio wale wako na slogan hii.
Those women are the ones who have this.
Wana slogan hii.
They have this slogan.
Wanasema mume wangu, tutakosana, kuna wakati tutavurugana, kuna wakati nitalia, kuna wakati nitacheka, kuna wakati utavuruga kichwa changu, kuna wakati tutafanyaje.
They say, my husband. Even if we make mistake, there's a time where we'll fight. There's a time where I will cry. There's a time where I will laugh. There's a time where you destroy my head. There's a time you do this and that.
Ila habari ya divorce, forget.
But the news of divorce, forget about it. Sahau.
Amen.
Amen.
Kwa sababu mwanamke akiwekeza,
Because when a woman contributes,
ameinvest vitu hapo, huyo sio wa kuondoka.
she invests things there, that is not someone to leave.
Amen.
Amen.
Unasikia wababa?
You guys hear that, fathers?
Maana kuna wababa wanasema nitampiga matukio mke wangu mpaka aondoke.
Because there's some fathers who say, I will beat my wife to a point where she will leave.
Kwa taarifa yako aliyewekeza,
On your behalf, the one who contributed, you will beat her
utampiga matukio na yeye atakurevenge na matukio, ila haondoki.
and she will revenge you with the same thing. But she will not leave.
Kwa mwisho mtakuwa mnatesana.
At the end, you guys will just torture each other.
Mpende tu mwenzako.
Just love your spouse.
Kwa ukiona mwanamke
So if you see a woman, she has placed things within the house.
amewekeza vitu, huyo ni wakufa na kuzikana.
That is until death do you guys apart.
Lakini ukiona mwanamke amepata dola 5,000, zote zimeishia kwenye kope, mdomo, mawigi, nguo, viatu virefu, viatu furati, hela zote amehamisha duka la ngoma la nguo ameleta ndani.
But if you see a woman, she found $50. All is just for makeup, on her mouth, on her wig, on her clothes, a high heel, and flat shoes. All the money. She has moved the Walmart clothing within her house.
Huyo mwanamke, inua mikono yako juu, useme Bwana Yesu, roho yangu mikononi mwako naiweka, maana hiki kiumbe sikielewi kama nitafika nacho wapi.
That woman, raise your hand up and say, Jesus, my heart, it is in your hand. I place it. Because this creature, I don't understand her. I don't know where we will reach.
Uwekezaji unakuaminisha kwamba huyu ni mtu wa hapo.
A contribution, your investment, it shows you that this person will stay.
Ndivyo walivyo na wachungaji.
That's how pastors are also.
Mchungaji akiona memba ameleta spika, memba ameleta maiki, memba ameleta hiki, anajua huyu sio wa kuhama, kwa sababu spika yake atamwachia nani?
When a pastor sees a member brought a speaker, a member brought money, a member brought this, they know this person will not move. Because where will he leave his speaker?
Atamwacha nani keyboard yake aliyotoa?
To whom will he leave his keyboard?
Atamwacha nani siti yake aliyonunua?
To whom will he leave his mic?
Hata watu wakifungua kanisa upenduni mwa nyumba, anasema lakini spika yangu iko kule, nikaione inaliaje, nione inaendeleaje.
Even if they open a church close to that, they say, but my speakers over there. Let me go see how it's sounding. Let me go see how it's going.
Muulize jirani yako, kuna kitu ambacho kitakushika hapa kweli?
Ask your neighbor, is there anything that will hold you here truly?
Hello?
Hello?
Umechukia?
Have you guys heard it?
Mimi sijaanza kuhubiri na wako utangulizi.
I haven't started preaching. This is just an introduction.
Tunakaribia, wala msijali.
We're about to finish, do not worry.
Sasa
Now,
nilichotaka kusema,
what I wanted to say, the Bible says, Jeremiah, the Lord told him,
Biblia inasema Yeremia, Mungu anamwambia kabla hujawekwa kwenye tumbo la mama yako mimi nalikujua.
before you were placed in your mother's womb, I knew you.
Yeremia kabla hajashangaa anasema kabla hujazaliwa nalikutakasa.
Jeremiah, he got surprised. He said, before you were even born, I anointed you.
Yeremia anashangaa, anasema kabla hujatoka kwenye tumbo la mama yako nalikuweka kuwa nabii wa mataifa.
Jeremiah got amazed. He said, before you came out of your mother's womb, I appointed you to be a prophet over nations.
Sasa swali ambalo nataka tudiscuss leo,
Now question that I want us to talk about today.
kama Mungu alimjua Yeremia
If God knew Jeremiah
kabla hajawekwa kwenye tumbo la mama yake, alimjulia wapi?
before he was placed in his mother's womb, where did he know him?
Mwae kujiuliza?
Have you ever asked yourself that question?
Tafasiri iliyo halisi
That translation that is easy, that we find here, is that before you were placed in the womb, you were somewhere in the spiritual realm.
ambayo tunaipata hapa ni kwamba kabla wewe hujawekwa kwenye tumbo ulikuwepo mahali fulani katika ulimwengu wa roho. Muulize jirani yako, una miaka mingapi?
Ask your neighbor, how old are you?
Akikutajia muulize ipi, katika ulimwengu wa roho au ulipotoka kwenye mwili?
If they tell you, ask them how come. In the spiritual realm or when you came out.
Maana yake huyu uliyekaa naye hapa ni wa zamani.
Meaning the person that you're sitting with is someone that's been alive for a while.
Umekaa na tate, umekaa na babu,
You've been living with a grandparent. You've been living with a grandparent.
kwa sababu katika ulimwengu wa roho alikuweko mahali.
Because in the spiritual realm, they were somewhere.
Amen.
Amen.
Na alipokuwepo kwenye ulimwengu wa roho, Biblia inasema alitakaswa.
And when they were in the spiritual realm, the Bible says they were concentrated.
Maana yale maneno aliyoambiwa Yeremia na sisi pia.
Meaning the word that Jeremiah was told, us also.
Yaani pastor, kabla hujawekwa kwenye tumbo la mama, Mungu alikujua.
Meaning, pastor, before you were placed in your mother's womb, the Lord knew you.
Alikutakasa kuwa nitaka kusema bishop, kuwa mchungaji.
He cleansed you to be a pastor.
Alikutakasa katika ulimwengu wa roho.
He cleansed you in the spiritual realm.
Sasa hii unatimiza vitu ambavyo Mungu aliviandaa kabla wewe hujazaliwa.
Now this, you're just fulfilling the thing that God, He prepared before even you were born.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo kabla hatujazaliwa kwenye ulimwengu, tulikuwepo katika ulimwengu wa roho.
So before we were born in the physical world, we were in the spiritual realm.
Kule Biblia inasema alitutakasa, alitujua, aliweka vipawa ndani yetu katika ulimwengu wa roho.
There, the Bible says, He cleansed us, He knew us, He placed a gift within us in the spiritual realm.
Yaani Mgogo anayehubiri hapa alianza kuhubiri katika ulimwengu wa roho.
Meaning the pastor that is preaching here started preaching in the spiritual realm.
Mungu aliniandaa kabla sijatoka kwenye tumbo la mama yangu, na alijua siku moja nitakuwepo hapa, alijua nitahubiri katika ulimwengu wa roho.
The Lord prepared me before I even came out of my mother's womb. And He knew that one day I'll be here. He knew that one day I will preach in the spiritual realm.
Sasa swali
Now question
ambalo nataka tujadili, wewe tunayekuona hapa, wewe ndio yule aliyekuwepo ulimwengu wa roho
that I want us to talk about. You that we're seeing here, you, are you the one who was in the spiritual realm?
au wewe ni kiumbe kingine?
Or you are a different creature?
Yaani wewe tunayekuangalia sasa,
Meaning you that we are seeing now,
wewe ndiye yule aliyekuwepo ulimwengu wa roho
are you the one who was in the spiritual realm?
au wewe ni mwingine?
Or you are somebody else?
Amen.
Amen.
Ndio vitu ambavyo tunapaswa kujua.
These are the things that we need to know.
Haleluya.
Amen.
Muulize jirani yako, wewe ni yule aliyekuwepo ulimwengu wa roho au wewe tunayekuona ni mwingine?
Ask your neighbor, are you the one who was in the spiritual realm? Or is a different person that we're seeing?
Kwa sababu ngoja nitoe mfano ambao sio mzuri sana.
Because, let me give you an example that is not good.
Sisi kule nyumbani kuna wale wanaouza maziwa ya ng'ombe,
As back home, there are some people who sell cow milk.
jinsi walivyowezi,
The way that they are thief,
anakamua lita 2
they will pour out 1 liter, 2 liters,
Ili apate lita 4
In order for them to receive 4 liters, what do they do?
anafanyaje? Anaongeza maji
He adds water.
ili apate lita zingine 2.
In order for them to receive another 2 liters, you tell me,
Hebu niambie, utakapokuwa unakunywa hiyo chai
when you drink that tea, is it for milk?
ni ya maziwa? Unajua haijulikani eti.
You know, it's not understood.
Kuna watu wanapenda kunywa fresh.
There's some people who like drinking fresh milk.
Unanunua yale maziwa, ukiyachemsha, unajua yale ambayo yako pure hayajachanganywa,
You buy those milk, when you boil it, you know the one that is pure and it's not mixed.
yana uchemkaji wake uko tofauti,
Their boiling is different.
inainuka yote nzima nzima.
It rises up all of it.
Hatua ya kwanza inatengeneza wingu,
The first section, it creates a shadow.
alafu hatua ya pili, wakati yanachemka yanainuka na lile wingu lake, kiasi kwamba kama haupo karibu hutakuta kitu kwenye sufuria, unashangaa tu.
Then on the second section, once it's done, it rises up with that cloud. To a point, if you're not there, you will not find anything on the pot. You find that it's just empty.
Ndio maana ukipika chai fresh lazima uwepo hapo, kwa sababu yanaweza kumwagika bila wewe kujua.
That's why when you cook a fresh tea, you must be there to stir it, so because it might pour down.
Lakini yale yaliyowekewa maji
But the one that is added with water,
yanachemka kama ya ugali.
it goes up like, it boils up like a masufu.
Unashangaa tu yanachemka kama ya ugali.
It boils up like a flower.
Unajua tu hapa nimeibiwa.
You know that here I have been stolen.
Amen.
Amen.
Sasa kwa lugha ya Tanzania tunasema yamechakachuliwa.
Now in Tanzanian language, we say it has been destroyed.
Yamechakachuliwa.
It has been mixed or destroyed.
Yaani yamemixiwa kiasi kwamba yamepoteza ule ubora wake.
It has been mixed to a point where it loses its value.
Sasa kama Mungu anasema tulipokuwa katika ulimwengu wa roho kabla hatujazaliwa, anasema alitutakasa.
Now, if God says, when we were in the spiritual world, before we were even even born, he said that he cleansed us, meaning we were pure.
Maana yake tulikuwa pure, tulikuwa maziwa safi.
We were a good milk.
Lakini huyu aliyeongeza maji ni nani?
But the one who added water is who?
Nani aliyetuchakachua?
Who mixed us?
Leo tunaishi na watu wamechakachuliwa, wamemikisiwa, yaani hatuwaoni wakichemuka kama freshi, ila wanatokota.
Today we're living with people that are mixed. That have been mixed. We don't see them hyping like fresh, but they're just boiling.
Unaonaje kama kunakokaa nako
How do you see the woman that you're sitting with?
kanachemuka kama freshi au kanatokota?
Is she hyping as if she's fresh, or she's just boiling?
Unamwonaje mume wako uliye naye ni maziwa freshi au amechakachuliwa?
How do you see the husband that you're living with? Is there a fresh milk? Or he has been mixed?
Kuishi na mtu aliyechakachuliwa ni kero.
To live with someone that is mixed is a chaos.
Kero.
It's a chaos.
Kwa sababu ukinywa yale maziwa yaliyochakachuliwa hupati ile
Because if you drink that milk that's mixed, you don't receive that taste, the fresh taste of milk.
test ya maziwa. Unajua kuna wanaume ukikaa naye huipati test ya mume.
You know there's some men, if you live with them, you don't get the taste of a man.
Kuna wanawake ukiishi naye hupati test ya mke.
There's some women you live with, you don't get a taste of a woman.
Yaani unajua kabisa huyu sio wife material, aka ni kajini material.
You know this person is not a wife material. This is a demonic material.
Yaani kalivyo kakorofi.
The way that they are,
Maana shetani amemchakachua.
because the enemy has mixed them.
Amepoteza ule original.
They've lost their original flavor.
Amekuwa fake.
They have become fake.
Na ndio maana nimekuambia kuishi na mtu fake inachosha.
And that's why I'm telling you, to live with a fake person, it makes somebody get tired.
Wengine vijana ambao bado hamjaoa wala kuolewa, nikihubiri hata hamnielewi.
Some youth that you haven't got married or married, if I preach, you guys don't even understand me. You say,
Unasema, we, namuomba Mungu anipe wa kwangu kutoka juu.
I'm asking God to give me my own from heaven.
Atakupa.
He will give you.
Kuna jamaa mmoja akaniambia, Pastor, nafikiri mke wangu sikupewa na Mungu.
There's one man that said, Pastor, I believe that my wife did not come from God.
Kwa sababu tabia alizo nazo sikupewa na Mungu.
Because the character that she has, I did not receive it from God.
Nikamuuliza swali la ufahamu.
I asked him a question.
Adam alipewa na nani?
Who did Adam receive a wife from?
Alipewa na nani?
Who gave Adam a wife?
Na Mungu.
God.
Kilichotokea?
What happened next?
Nini kilitokea pale?
What happened next?
Kuna watu wanasema kwa kweli mume wangu sio Bwana aliyenipa.
There's some people say, truly, my husband is not someone who God gave me.
Huyu sio Mungu aliyenipa.
This man is not the one that God gave me.
Maana Mungu angenipa,
Because if God gave me, He could have respected me, He could have taken care of me.
angekuwa ananiheshimu, angekuwa ananijali. Mungu angenipa.
If God gave me, this is not a man that God gave me.
Huyu sio Mungu aliyenipa. Kwani Eva alipewa nani?
So who gave Eve to Adam?
Eva nani aliyempa mume?
Who gave Eve a husband?
Si ni Mungu?
Isn't it God?
Lakini kilichotokea,
But what happened?
mwanaume mzima anamkataa mke wake,
A grown man is refusing his own wife
kumwachia mzigo wa matatizo.
to leave a load of problems.
Mwanaume siku zote anabeba anaficha udhaifu wa mke wake.
A man usually closes the weakness of his wife.
Ndio maana wanaume wenye akili timamu, hata mwanamke akizidisha chumvi,
That's why a matured man, even if a woman increases the salt and people are complaining, the husband hides his wife.
halafu watu wana complain, anamficha mke wake, anasema ameongeza chumvi nyingi kwa sababu mimi napenda chumvi.
He said, she added more salt because me, I love salt.
Sasa alisahau kama kuna watu wengine, alafu anajiamua kujilipua,
Now he forgot that there's other people there. And he decided to embarrass himself, to burn himself.
to bomb himself, kwamba hey, mama, leo umeweka chumvi kidogo kwa sababu ya wageni, niongeze.
The mother, today you put a small, small salt because of visitor, increasing it.
Kumbe moyoni anasema
But within his heart, he said,
unaanzaje kumsema mke wako mbele ya watu?
how will you start gossiping about your wife in front of people?
Unaanzaje? Tunamsema mke chumbani mkiwa peke yenu.
How we talk about women in a room when you are by yourself?
Ndio maana wanaume wenye akili timamu hawezi kufoka mbele ya watoto.
That's why matured men, you will not shout in front of kids.
Ukiona mwanaume anafoka mbele ya watoto, kuna fuse imeungua, kwa sababu Biblia imeweka kilia, inasema enyi wanaume, kaeni na wake zenu kwa akili, sio kiroho,
If you see a man shouting in front of kids, there is something that has been burnt. Because the Bible has made it clear. It says that you husband, sit with your woman with mindset, with wisdom, not spiritually.
kwa akili.
With wisdom.
Ndio maana niwaambia wachungaji, mkifunga ndoa msiulize tu cheti cha VVU cha ukimwi.
That's what I told pastors. If you get married, do not just ask. Do not just ask about HIV.
Hicho ni kipimo cha pili.
Those are second treatment.
Anzeni na kipimo cha kwanza
Start with the first test.
ambacho alisema enyi wanaume, kaeni na wake zenu kwa akili.
That he said, you husband, sit with your wives in wisdom.
Kwa hiyo kabla mwanaume hajapewa mke, apelekwe hospital
So before a man has received his wife, he must be taken to the hospital
akapimwa akili.
to be tested in his mindset.
Kama haziko sawa, hicho kiwe kigezo cha kutokuoa mtoto wa mtu.
If it's not okay for him to not get married to anybody's child, for him to just be placed X mark, that he's not able to take care.
Awekewe X kwamba hafai kwa matumizi. Sasa ni wachungaji mnafungisha wanaume vichaa, wanaenda kuishi na watoto wa watu.
Now you pastor give people married with crazy men, they go live with other people's child.
Mwanamke anajikuta mikononi mwa kichaa.
The woman finds herself in the hand of a witch person.
Mwanaume linatukana mke mbele ya watoto, anapiga mke mbele ya watoto, anaongea maneno machafu mbele ya watoto.
The man is cursing the wife in front of kids. He's beating his wife in front of kids. He's speaking harsh word in front of kids, of his kids.
Tutoto tuko kule tunasema
The kids are there saying,
baba amesema mama ng'ombe.
the father said, my mother's a cow.
Kumbe mama ng'ombe.
Ah, my mother's a cow.
Sasa siku mama anataka kuwagombeza watoto.
Now the day, the mother wants to shout to the kids.
Kama hey hey hey.
They say, you, you, you.
Sasa wewe mwenyewe baba ulisema ng'ombe.
They say, ah, you. Father said that you're a cow.
Kwa nini umtukane mke wako kwa?
Why are you cursing your wife in front of your kids?
Unajua kuna matusi ya familia.
You know there's a curse of a family.
Sijui kama mnazijua.
I don't know if you guys know it.
Kwa sababu ukimtukana mume wako ukamuita wewe ng'ombe.
Because if you curse your husband, you insult him and call him that you're a cow.
Hivi aliyetangulia kwa ng'ombe ni nani?
The one who decided to be a cow is who?
Kwa sababu Biblia inasema nitakupa wa kufanana naye.
Because the Bible says, I will give you someone that suits you.
Sasa kama hii mke ni ng'ombe, aliyetangulia kwa ng'ombe ni nani?
Now, if a wife is a cow, the one who was a cow first is who?
Ndio maana wamama, mama tusi mengine msichukie.
That's why mothers do not take other insulting.
Mume wako akikwambia wewe ng'ombe,
If your husband calls you a cow,
mwambie wewe mume wangu ni genius.
tell him, my husband, you're genius.
Unauelewa.
You understand.
Kwa Sababu hata wanasayansi hawajagundua ng'ombe mbili zenye miguu miwili zinazoishi pamoja.
Because even science people, they haven't found the two cows that has two legs that are living together.
Mwambie sasa tutengeneze bango,
Tell him, let's now create a fence.
tuandike, mkitaka kuziona ng'ombe mbili ambazo zinaishi pamoja, njoo hapa mje mzione.
To write, if you want to see two cows that live together, come here, come and see it.
Kwa sababu nakuhitaji ng'ombe alafu yeye aishi na ng'ombe,
Because if you call them a cow, then he is not living with a cow.
alafu baadaye anaiomba ng'ombe.
And then later on, he asks for a cow.
Unaiomba ng'ombe?
You ask for a cow.
Mliosoma Cuba, unaiombaje ng'ombe?
How are you asking for a cow?
Eh?
Huh?
Unaiomba ng'ombe?
You're asking for a cow.
Acha kwanza ujinga, unamaanisha unaiomba ng'ombe ikupikie chai?
You're asking for a cow to cook the tea for you.
Hatari.
Dangerous.
Wangapi wananisikia?
How many people are understanding?
Kuchakachuliwa.
The things that you have,
Ukiishi na mtu aliyechakachuliwa
if you live with a person that is crazy, it's a problem.
ni shida.
A person who's mixed is a problem.
Na hapa Marekani
And here in the United States,
mnateswa na dhambi kubwa tatu.
you are going through three sins.
Marekani hakuna dhambi nyingi.
In the United States, there's not a lot of sins.
Ndio maana hata sisi tukija Marekani,
Even us, when we come to the United States, our prayer
maombi yetu ni kuwaombea Mungu awape afya.
is to pray for you guys, God to give you health.
Ndio.
Yes.
Mungu abariki afya.
God to bless your health.
Ukiwa na afya utafanya kazi, utapata hela.
If you have health, you will do work and you find money.
Marekani huwezi kuja hapo unawaombea watu pokea magari,
In the United States, you will not come and pray for you. This car, they have it.
wanayo tayari.
They have car already.
Huwezi kuombea pokea kazi, wanazo, wanafanya kazi, na wala kazi hawahitaji kwenye maombi.
You will not pray, receive work. They have job, they are working. They don't even need job in prayer.
Zipo Google, una search mpaka unasema hii mshahara mdogo, hii
There is a job already. You search for it. Until you said, this one, they have a lower salary now.
hii mbaya hii.
This one, no, this is good.
Marekani nyie matatizo yenu yanajulikana,
In the United States, your problem is known.
yanajulikana tu.
It is known.
Matatu.
Just three.
La kwanza ambalo linawatesa watu wengi Marekani, uzinzi na uasherati.
The first that is making a lot of people suffer in the United States, sexual immorality and adultery.
Kwa sababu Marekani kuna vitendea kazi ambavyo vinakurahisishia kuwa malaya.
Because in the United States, there's people who work for it. That it makes it easy for you to become a prostitute.
Kwa sababu hata kama malaya wako yuko Chicago,
Because even if your prostitute is in Chicago,
kuna kifaa kinaitwa GPS kinakupeleka kwa malaya wako, kinakwambia unaenda Chicago, unamfuata malaya wako this road, inakwambia turn right, ndio yupo malaya wako, turn left, then uta exit, halafu utaingia, alafu turn.
there's something called GPS. It will take you to a prostitute. They'll tell you, you're going to Chicago? You're following your prostitute? Take this road. It tells you turn right. That's where she is. Turn left. Then, and your ex, you take exit. And then you enter, and then you turn.
Inakuongoza
It guides you and it guides you until you reach to that prostitute person.
mpaka kwa malaya wako. Inasema hii ndio mwisho.
He said, this is the end.
Kwa hiyo malaya wako yuko left.
So the prostitute person is on the left.
Kwa hiyo unagonga kwa malaya wako,
So then you knock on the door of that prostitute person.
na dola zipo.
And the money is there.
Kwa hiyo ukiamua kwa malaya Marekani, hakuna kitu cha kukuzuia.
So if you decide for a prostitute person in the United States, there's nothing to hinder you.
Usafiri upo, pesa za mafuta zipo, pesa za hoteli zipo.
You have a right. You have the money for gas. You have the money for the hotel.
Yaani ukiamua kwa malaya unakuwa malaya.
So if you decide to be a prostitute, you become a prostitute.
Tanzania au Kenya, Uganda, si wapi,
In Tanzania, or Kenya, Uganda, or any country,
kuna dhambi wanazitamani,
there's a sin that they desire.
lakini budget inakataa.
But the budget has refused.
Budget inamwambia huwezi kunifanya huna hela.
The budget tells them, you cannot do this if you don't have money.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo Marekani, dhambi inayosumbua ndoa nyingi ni umalaya na uzinzi,
So in the United States, the sin that bothers many marriage is adultery and sexual morality.
ndio zinawatesa.
That's something that makes them suffer.
Ndio maana katika nchi ambayo simu zao zina password
That's why in the nation of the country that people have password, their phone has a password.
kali kama zile flyover za New York,
It's like a flyover of New York.
ni Marekani.
It's in the United States.
Yaani mtu anaweka password
A person puts a password, just a long password, shoot.
mpaka akitaka kuwasha simu anafanya maombi kwanza.
And so when they're about to turn on the phone, they pray for it.
Anasema Baba, nikumbushe password.
They say, Father, remind me the password.
Naweza nikaikoroga nikairuka.
I might mix it and I destroy
Kwa Anasema unaenda Washington, unarudi Florida, unaenda Kentucky, alafu unaenda San Diego, alafu unamaliza Iowa.
He said, you go to Washington, you come to Florida, you go to Kentucky, and then you go to San Diego, and then you finish in Iowa.
Ndio siku nasema oh.
Then the phone said open.
Lakini unajiuliza kilichofanya aweke na password yake.
But you ask yourself, the thing that made them to put all these passwords, many of them are taking care of their person.
Wengi wao wanalinda umalaya wao. Ndio maana niliwaambia akina mama, maana simu za mama, asilimia kubwa simu za mama zinakuwa za familia.
That's what I told the mothers. Because the phone of mothers, the highest percent of mothers, their phone is for the family.
Watoto wanacheza game kwenye simu ya mama, watoto wanaangalia katuni kwenye simu ya mama.
The kids play with the phone. The kids watch cartoon from their mother's phone.
Ya baba,
But the fathers, you hear a lot of things.
utasikia na mambo mengi. Watoto watafuta vitu vingine uongo.
And the kids will erase other things. That's a lie.
Amemwekea password mke wake.
He has placed a password for his wife.
Niliwahi kuwaambia wamama, ukiona mume wako amekuwekea password, katoe na sadaka
I told mothers once, if you see your husband having a password in his phone, remove even an offering that he takes care of you.
kwamba amekujali, ameujali moyo wako, usije ukafa kwa pressure na vidonda vya tumbo.
He takes care of your heart so that you don't die with pressure and a stomach ache.
Ile password sio ya simu, ni ya moyo wako, ili uwe salama, kwamba mke wangu tulee watoto na tukae wote mpaka kifo.
That password, it is not for phone. It's for your heart. So that you can be at peace. That my wife, let's take care of our kids, and let's sit together until death.
Yes.
Yes.
Wamama
Mothers,
wangapi waume zenu wana password?
how many of you guys' husband have password?
Wanaume, ndio maana kule nyumbani niliwaambia mnawacha waume zenu sebuleni kwa ujinga tu.
That's why back home I told men, you leave your husband at home for just dumb thing.
Unaweza ukamhenyesha mume wako mkapika wote.
You can bring your husband so you guys can cook together in the kitchen.
Ingawa huko Marekani sio rahisi.
Maybe here in the United States it's not easy.
Afrika, kwa sababu Afrika umeme wetu sio wa uhakika.
But in Africa, because in Africa our electricity is not well.
Ukiwepo muujiza, ukikatika ni kawaida.
If there's a miracle, if it gets down, it's normal.
Kwa hiyo kuna wakati niliwaambia wamama, ukitaka kupika na mume wako, nenda pale kwenye main switch pale,
So there's a time where I told mothers, if you want to cook with your husband, go where the switcher is.
fyatua switch, alafu sema oh, umeme umeenda,
Just turn off the switch. Then say, oh, the electricity is down.
alafu sasa bado sijapika.
Now I haven't cooked.
Umwambie mume wangu niazime simu yako nikamulikie jikoni.
Tell my husband, give me your phone. Let me use it as a torch.
Atakupa, atakwambia kwa sababu unaenda kupika utashindwa kushika simu, nitakushikia, nitamulika mpaka viive.
He will give you. He will tell you, because you're going to cook, you fail to hold the phone, I will hold it for you. I will hold it for you till the food is done.
Anachojali usijue siri.
What he cares for, so you don't know the secret.
Umalaya.
That's adultery.
Yaani hizi ndio dhambi zinazotesa ndoa nyingi Marekani.
That is a sin that makes a lot of marriage suffer in the United States.
Na kitu kingine ambacho kinawatesa Waamerika,
And the other thing that bothers Americans, the uselessness of money.
matumizi ya fedha. Kuna baadhi ya familia hawajaziweka vizuri pesa zao.
There are many families, they haven't placed their money well.
Unakuta kuna wakati wana family, yani wana benki ya familia, halafu controller mkubwa wa hiyo benki ni mwanaume.
You find there's a time they have a family bank, and the control of that bank is the man.
Mama amemwamini mume wake, akifanya kazi hela zinaingia huko, akifanya kazi hela zinaingia huko.
The mother trusts his husband. When he does work, the money goes in there. When he does work, the money goes in there.
Kumbe mwanaume sio husband material,
But the man is not a husband material.
ni pepo material.
He's a demonic material.
Anachukua zile pesa anaenda kula na wanawake wengine.
He takes those money, he goes and eats with other women.
Wewe mama unatumika, kumbe unatumikia wanaume wengine na ni wanawake wengine.
You mother, you're working, but you're working for other men. You're working for other women.
Mama mmoja alienda kuangalia
One mother went
bank statement, hela zimekuwa forwarded,
to go see the bank statement. The money has been forwarded.
alafu zimeenda kwenye kasketi fulani hivi ndio kanapokea na
And he went to a different type of skirt and she received.
anamuuliza mume wangu, hela zimeenda wapi?
He asked my husband, what happened to the money?
Huyu aliyekuwa anapokea ni nani?
Who was receiving the money?
Oh, unajua
He said, you know.
kuna wanaume wengine ukimtafakari unauliza kama kungekuwa na physical shetani
There's some men, if you look at them, you ask if there was a physical Satan,
angefanana na nani kama sio huyu hapa?
he would have looked like who if he's not my husband?
Unajua mama wanatuamini, lakini tunawaangusha.
Mothers believe in us. But as we fail the mothers, that act of trusting them, we make them as if they're dumb, as if they're not smart.
Yaani kile kitendo cha kuamini tunawafanya kama wajinga, kama hawana akili. Unaweza ukampelekesha unavyotaka.
You can take them however you want.
Rafiki yangu, ngoja nikwambie,
My friend, let me tell Them, they will be destroyed.
Wakavurugika. Shetani akasonga.
And the enemy can also go educated.
Mwanamke sio kiumbe cha kukionea.
A woman, it is not something to despise.
Akikupa heshima na wewe mheshimu.
If she gives you respect, you also respect her.
Akikupa respect na wewe mheshimu.
If she honors you, you also honor her.
Usimuone kama mtu fulani hivi.
Do not just despise her.
Unamweka kwenye listi ya watoto.
You place her on the list of kids.
Unajenga Afrika humpi taarifa.
You build a house in Africa, you don't let her know.
Una invest humpi taarifa.
You invest, but you don't let her know.
Ni maumivu.
It's painful.
Hello?
Hello?
Najua wengine mnawahi kazini.
I know some of you guys are going to work.
Amen.
Amen.
Muda ukifika wewe chomoka tu.
When the time arrives, you just leave.
Ila unaziacha dola.
But you leave your money.
Usiende nazo.
Do not go with it.
Mmechoka tumalize.
Are you guys tired so we can finish?
Mmechoka.
Are you guys tired?
Tuongeze dakika 5 angalau.
Let's add a little 5 minutes.
Mnaweza kuvumilia hizo 5 sasa?
Will you guys be patient with the 5 minutes?
Eh? Mko sawa?
Are you guys good?
Mko sawa kwenye nini sasa?
Are you guys good in what?
Kwenye dakika 9.
In 9 minutes?
Jamani, Mgogo mnamuona kwenye social media kule tunaposti vipande.
Beloved Pastor Mgogo that you see on social media, they will just post half.
Na watu wengine wakati mwingine wanakata pale nilipopasema.
And some people cut where I just spoke.
Unatamani kingeendelea lakini kameisha.
You desire for it to go, but it just ends.
Lakini hapa mnakula
But here, you're eating full package.
package. Amen.
Amen.
Nafikiri nitarudi kesho hapa.
Yes. You think that I'll come back here tomorrow?
Pastor anaanza kufanya mama kwa viongozi wanao madirector.
For the leaders or directors, he said, should the pastor come back?
Anawaambia Mgogo arudi hapa wa 10 au wa 11. Itategemea kama wale wengine ambao hatujaenda kwao wakiwa wengi, msubiri mwakani.
It will depend. If those that we haven't got to them. If they are allowed to wait next time.
Lakini unajua tena mchungaji ni mtoto wangu.
But you also know, pastor is also my son.
Kwa upendeleo kwa mbali.
So I put favoritism for four.
Kwa tampendelea kwa sababu ni mtoto wangu.
I have favoritism over him because he's my son.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa hiyo kuishi na mtu aliyechakachuliwa.
So to live with someone that is mixed,
Tumesema Marekani mna matatizo mangapi?
we say in the United States, how many problems do you have?
Matatu.
3.
La kwanza,
First,
uzinzi na washirika.
sexual immorality and adultery.
Ndio unawasumbua vijana wengi, hasa wanaume.
That is what is bothering most of the youth, especially men.
Hili nalo sio la kuuma uma, ni kuongea tu ukweli.
This is not something to pay. It's to just speak the truth.
Wanaume ndio shida.
Men are the problem.
Ukiona mwanamke anaenda pembeni, wengi wao ni kurevenge.
If you see a woman going on the side, many of them is to revenge.
Anaona amevumilia, anasema asifikiri mimi nimezeeka sana, na mimi namlipiza kisasi.
She sees that she has been patient. Let him not think that I'm old. I'm also going to take a revenge.
Mama, usiimbe wimbo wa malaya.
Mother, do not sing a song of
Tulia, lea watoto.
Be calm and take care of your children.
Amen.
Amen.
Tumesema ya pili, matumizi ya fedha.
We said the second thing is the use of money.
Familia nyingi hazijakaa na kuweka mambo vizuri.
Many families haven't sat down and settled things.
Mwingine anaweza kawa na invest mahali anafanya nini, asimshirikishe hata mwenzake.
Some can be investing somewhere. They don't even share with their wife.
Wanapiga simu Afrika, hongera kwa ujenzi.
They call phone from Africa. Congratulations for building.
Sasa ujenzi ipi?
I said, building? Which one?
Sasa si hii mliojenga?
He said, this one that you guys built.
Sasa hatujajenga. Sasa wewe umejenga.
He said, we haven't built anything here. You guys have built a house here.
Unamuuliza mume wako, eti kuna nyumba kule?
You ask your husband, I heard that there's a house over there.
Anasema watu na wenyewe.
It's ours.
Nani amekwambia?
Who told you?
Nilitaka iwe surprise.
I wanted to be a surprise.
Surprise jambo kubwa namna hiyo.
Surprise, something that is big.
Kuna vitu vya kumsurprise mke wako.
There's some things that you can surprise your wife with.
Kuna vitu vya kudiscuss pamoja naye.
There's something that you can discuss with her.
Unamsurprise.
How are you surprising her?
Unajenga ghorofa linaishi, unasema namsurprise.
You built a great building without telling her.
Ngoja niwaambie wanaume, surprise zikizidi
Let me tell you, men, when surprise is beyond, it turns to be a despising.
zinageuka kuwa dharau. Amen.
Amen.
Ni hatari.
It is dangerous.
Mnanisikia?
Are you guys hearing me?
Epuka hayo mambo.
Stay away from those things.
Kwa sababu ngoja niwaambie tu ukweli.
Because, let me tell you the truth.
Inawezekana mkajisikia vibaya.
Maybe you might feel bad about it.
Wengine tumeishi maisha ya tabu sana kule Afrika.
Some of us, we lived a hard life back then.
Na kuletwa hapa ni muujiza.
And to be brought here, it is a miracle.
Yaani mpaka tuko hapa Marekani, tukiangalia background ya tulikotokea, Kuna majitu yana hela Tanzania, yana hela Kenya, wana hela Kongo, lakini wametafuta kuja hapa, wameshindwa.
To the point that we're here in the United States, we look at our background of where we came from, There's something that we must do. There's money in Tanzania, Congo, Kenya. But they searched to come here. They failed.
Uwezo wa tiketi, wana uwezo hata kununua ndege nzima,
The ability to get of ticket, they are able to even buy a plane.
lakini hawajapewa nafasi.
But they haven't received a plane.
Wewe ulijaza uongo uongo kwenye fomu, ulijaza,
You filled up a lie. On your form, you filled up a lie.
lakini Mungu aliangalia kwamba lengo lako sio baya, unapambana kwa ajili ya familia yako.
But God saw it. That your desire was not that. You're fighting because of your family.
Ndio maana ulijaza jaza.
That's why you filled up the form.
Wengine hata bank slip hukutumia ya kwako, ulimwomba tajiri mmoja kwamba nikaombee visa.
Some of you, you did not even use your own. You asked for one rich person that asked for a visa for me.
Mungu alikuwa anakuangalia,
The Lord was looking at you.
sema hii fomu imejaa uongo, lakini Mungu anaangaliaga nia.
He said, this form is filled with lies. But God sees the intention.
Akasema nia yake
He said, your intention is to save him, himself, and his family.
ni kujikomboa yeye na familia yake. Mungu wale walio ubalozini pale akawapiga upofu, hawakusachi sana uongo wako, wakasema let's trust her or him.
Oh, those governors, he blinded them. They did not search in depth your lies. They said, should we trust them or not?
Baadaye wakakukubali mpaka mwenyewe ulipotoka ubalozini,
Later on, they accepted you. To a point when you came out of the office,
nusu magari ya kugonge,
the car almost hit you.
wengine mlienda na magari ukasahau umepaki wapi.
Some of you, you went to the car and you forgot where you parked.
Yaani umefurahi, unasalimia na kuku hali,
You were so happy. You're greeting the chicken, how are you?
unasalimia na wasio kuona na ambao hawajakuuliza, unasema we mwezi wa 7 huenda nitaenda Marekani, ndio najiandaa.
You greet the people who are not able to see you. And those who haven't asked you, they said, on July, I'm going to go to the United States. That's why I prepare myself.
Unawauliza watu maswali ya kuwaumiza moyo, sijui Marekani kuna ugali, maana naenda mwezi wa 7.
You ask people questions that they did not even ask you. I don't know, in America, do they have fufu? Because I'm going on July.
Marekani si kuna sombe, kuna kisambo, naenda Marekani.
I don't know if in America they have cassava leaf. I don't know if they have vegetables. I'm going to United States.
Ulikuja kwa muujiza.
You came by miracle.
Yaani baada ya kupata neema hii, badala ya kuishi maisha na mwenzako ya kuenjoy,
Meaning after receiving this grace, instead of you to live a good life with your spouse and enjoy, you start torturing your spouse.
unaweza kumuumiza mwenzio tena. Badala ndio muenjoy life.
Instead of you guys to enjoy that life, you work and work, you go somewhere and you go out.
Mkitumika mnaenda mahali mna talk out. Mnazikula sausage.
You eat the sauce, you eat sausage.
Unaziangalia unasema sausage wewe.
You look at it and say, sausage, you.
Nilikuwa nakuona kwenye magazeti.
I was looking at you in the magazine.
Utanikoma.
You wouldn't be surprised of me.
Unaenda na wewe kuagiza burger kwa unawasumbua wazungu.
You go and bother the American.
Unasema burger na Raj Raymond.
You say a burger, put a wrench that's lemon.
Yaani unawasumbua kwa sababu Mungu amekutoa mbali.
You bother them because God has removed you from far place.
Alafu pamoja na hayo umefika huku tena unaanza kunyanyasa mwenzako.
And together with this, you have arrived here and now you're starting to torture your spouse.
Hey.
Oh.
Nyie wana familia ambao mnaishi kwenye familia, unaanza kunyanyasa wazazi wako mpaka wazazi wanajuta.
You family members that is living within a family. You start torturing your parents. To a point where the parents are, you start torturing your husband.
Unaanza kunyanyasa mume wako mpaka mume wako anajuta.
To a point where your husband gives up.
Unaanza kunyanyasa mke wako mpaka mama wa watu wanasema Mungu wangu, naishi Marekani lakini nikiwa prison.
You start torturing your husband, your wife. To a point where she said, oh my God, I'm living in the United States, but I'm in a prison.
Hey. Hii neema Mungu aliyowapa inapaswa iwe neema ya furaha, iwe neema ya kuenjoy, iwe neema ya kusema asante Yesu.
This grace that God gave you, it must be a grace of happiness. It has to be a grace of enjoyment. It has to be a grace of saying thank you, Jesus.
Hai. Maisha yenyewe tulionayo ni mafupi.
The life that we have is short.
Ukiishi miaka mingi 90.
If you live along, it's maybe 90.
Na wengine mko na 40 sasa, mko na 50.
And some of you guys are 40.
Imebaki mingapi?
How many are left there?
Bado unanyanyasa mke wako, unanyanyasa mume wako, unanyanyasa wazazi wako, unanyanyasa watoto wako katika maisha mafupi haya.
You're still torturing your wife, torturing your husband, torturing your parents, torturing your kids. In a short life,
Kuchakachuliwa.
to be mixed.
Shetani akikuchakachua, utu unaondoka ndani yako.
When the enemy mixes you, your intention gets out.
Unaweza kuwa jitu katili.
You become a different person.
Swali tunapomaliza, wewe ndiye yule aliyekuwepo katika ulimwengu wa roho
Question. When we're about to finish, are you the one who was in the spiritual realm?
au wewe tunayekuona umechakachuliwa?
Or you're a mixed version?
Muulize jirani yako, umechakachuliwa?
Ask your neighbor, are you mixed? Are you mixed?
au wewe ndio original?
Or you are the original one?
Tutakaporudi safari ya pili, kuna somo nitalileta
When we go on the second journey, there's a teaching that I will bring
ambalo nitajaribu kuuliza
that I will try to ask
kwamba Yesu liye naye ndiye
that Jesus that you have, is it the one?
au tumtarajie mwingine?
Or should we wait for another one?
Kwa sababu Yohana alituma wanafunzi wakamuulize Yesu, wewe ndiye yule ajaye au tumtarajie mwingine?
Because John, he sent a disciple to ask Jesus, are you the one who's coming? Or should we wait for another one?
Yesu hakutaja kama yeye ndiye, akataja kazi.
Jesus did not say that I'm the one. He said the work.
Walipozisikia kazi, Yohana akasema Yesu ni yeye.
When they heard the work, John said, yes, that's him.
Na wewe tunataka kujua Yesu uliyekutana naye ndiye au tutarajie Yesu mwingine?
And you will want to know the Jesus that you encountered, is he the one? Or we should wait for a different Jesus?
Maana tunamtaka yule mtu aliyekuwepo katika ulimwengu wa roho, yule aliyetakaswa, yule aliyekuwa sawa.
Because we desire the person that was in the spiritual realm, the one who was clean, the one that was okay.
Maana kwa maisha unayoishi unatufanya tuwe na maswali.
Because the life that you're living, it makes us to have questions.
Jana nimesema kuna Jesus wa aina tatu.
Yesterday that I said that there's three Jesuses.
Kuna Jesus Yesu Kristo wa Nazareth, kuna Bali Yesu, lakini kuna Yesu Kristo.
There's Jesus of Nazareth. There's Bala Jesus. There's Jesus Yusto.
Sasa wewe umempokea yupi?
Now my question is, who have you received?
Kama ni yule wa Nazareth, mbona unaishi maisha yaliyochakachuliwa?
If it's Jesus of Nazareth, how come you're living a mixed life?
Kwa sababu kazi ya Yesu ni kututakasa.
Because the work of Jesus is to cleanse you.
Anasema ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya.
He said that past has passed. See, now things have become new.
Sasa wewe mapya ndio yamepita, ila unaishi na ya kale.
Now you, the new has passed. Now you're living with the past.
Kwa hiyo kuna wakati mwingine mtu akija kanisani, nimalize haya.
You know, sometimes a person can come to the church. Let me finish with this.
Wale mliokuja kwa kuchelewa tulianza mapema.
Those who came late, we started early.
Nyinyi mlioingia sasa mtatamani tuendelee.
You who came first, you will desire for us to continue.
Lakini hao waliowahi wamechoka.
But those who came first, they are tired.
Hawawezi hata kufika saa 12.
They cannot even reach to 6 o'clock.
Unaweza kufika saa 12 nyinyi?
Will we arrive to 6 o'clock?
Sura zingine zimekaa usingizi usingizi.
Some faces are just sleepy.
Nimalize mfano huu.
Let me finish with this example.
Tunataka kuzungumza kwamba Yesu ndiye au tumtarajie mwingine.
We want to talk that is the Jesus who came, or we should wait for another.
Sasa siku moja niliwaza ujinga.
Now one day I thought about dumb thing.
Nimalize na ujinga huu.
Let me finish with this dumb thing.
Nikasema
I said,
wachungaji ndio wataamini kabisa nilikuwa mjinga.
Pastor will believe that I was so dumb.
Nikasema kwa mfano tungekuwa na namba ya shetani,
I said, for example, if we had Satan's number,
si tungekuwa tunampigia wakati fulani?
wouldn't we ask call him sometime?
Si Mungu aliongea naye akasema umemwona mtu wangu Ayubu, nini nini, mpaka Mungu akampa na kazi ya kupima moyo wa Ayubu.
That God spoke to him, right? He said, you see my person Job, this and that. To the point where God gave him a job to test the heart of Job.
Sasa kama Mungu aliongea naye, sina sisi tungekuwa na uwezo wa kuongea naye.
Now if God spoke to him, we also have the ability to speak to him, right?
Wakati mwingine tungekuwa tunampigia simu, Shetani uko wapi?
Sometimes we'll call him, Satan, where are you?
Niko huku.
I'm over here.
Jumapili una nafasi?
On Sunday, do you have a place?
Maana tuko na huduma ya meza ya Bwana, tunaomba uje utusaidie.
Because we have a ministry of Holy Communion. We ask you to come so that you can help us.
Sasa mimi kaambia, wewe sio kwamba utawapa watu mikate na divai,
He said, me? I said, yeah, you. Not that you give people bread and divine, but you be together with pastor.
lakini utakuwa unaongozana na pastor. Pastor atakuwa anakuuliza huyu tumpe au
Pastor will ask you, should we give this person? Or
kuna watu wamesema huo mdomo usimpe, huyu mpe, huyu hapana.
there's some people who say this mouth don't give them. This one give them. This no.
Muulize jirani yako, angefika kwako angesema tufanyaje?
Ask your neighbor. If you could have come to you, what would he say?
Angesema tukupe au angesema hey, hey.
Would he say, let's give them? Or he would say, hey, you.
Unajua sasa pastor, kuna watu shetani mwenyewe angeuliza,
You know now, pastor, there's some people, the enemy himself could have asked.
angesema huyu naye ni memba wako,
He said, this is your member also.
anakuja kanisa kule.
They come to church.
Yaani shetani mwenyewe angeshangaa, angesema huyu ana qualification za kuwa shetani kuliko mimi, na mshangaa yuko hapa.
The enemy himself could have been surprised. He could have said, this person, he has qualification of being Satan beyond me. I'm surprised that they're here.
Yaani kuna watu shetani angeshangaa kuona na yeye anaimba, kuona na yeye anaomba kanisani, kuona na yeye anaitwa memba, na yeye yuko kwenye daftari ya kanisa.
There's some people Satan will be surprised. You see, they're also singing. You see, they're also praying in the church. You see that they're also called member. They're also on the list of a church.
Shetani angesema hey, na huyu
Satan could have said, ah, this
Tuachane na shetani.
Now let's leave Satan.
Kwani wewe watu wa nyumbani mwako wanasemaje?
You, the people in your household, what are they saying?
Unajua kuna watu mko hapa, watu wa nyumbani mwako wanasema, hey, hivi Pastor Mtipe anamfahamu?
You know there's some people who are here, people in your household, they say, Pastor Mtipe, do they know this person?
Yaani kuna watu nyumbani kwao wamefutana kwenda mbinguni.
There's some people who have erased their names from going to heaven.
Yaani kuna watu mbingu kule kwenye familia zao wamemsaidia Mungu kwamba wakwenda huku.
There are people within their family that have helped God and say, this person to go to heaven.
Hivi kwa mfano ndio namaliza.
Example, I'm about to finish.
Ukipewa karatasi uchukue na kalamu, umwambie Mungu akwambie
If you receive the paper, take a pen for God to tell you,
niandikie mtu naye muamini kwenye familia yako ambaye nikirudi tu unajua huyu ataondoka kwenda mbinguni.
write down the person that you trust within your family. That if I just come, you know this person will leave, will go and go to heaven.
Una akili inafanya kazi?
You have a conscience that is working.
Wangapi wana akili timamu?
How many people have the right conscience?